Shebi, Shebi, Shebi mpenzi wangu, kwani tatizo ni nini eh? Kwa sababu Shebi, tulipanga vitu vingi sana, lakini naona hakuna hata kimoja ambacho tumekikamilisha. Tuliongea vitu vingi, tukapanga mipango mingi ya maisha, lakini Shebi, kila kitu kimevurugika. Yaani naona kama ni mtu ambaye umekuja kutaka kuharibu ndoto yangu ya maisha yangu. Shebi, tatizo ni nini baby? Yote tuliyoyapanga yamepotea tu. Shebi, nini baba, nini tatizo? Hebu niambie.
Mwanaidi, yaani mimi sio neno lolote la kukwambia wala la kuongea zaidi ya kukuomba samahani. Naomba unisamehe kwa sababu ishatokea, sina jinsi.
Baby, tulipanga vitu vingi sana. Jamani, hizi ndo raha ulizokuwa unaniambia mimi? Mume wangu kweli? Baby, marafiki zangu wengi wanaishi nje ya nchi na wengi wanakuja kunitembelea. Na waambie eti leo niko na faraja ya moyo wangu. Huyu ndo anautuliza moyo wangu. Wewe kweli? Kweli baby? Baby, hivi mimi nina kasoro gani? Shebi, Shebi, mimi mabrother men hivi wananitaka. Mastando usiseme, lakini wote niliwakataa. Nikasema niwe na Shebi kwa sababu ni mwanaume mstaarabu, alafu nafsi yangu pia imekupenda. Lakini mwisho wa siku ndio hiki unachonilipa. Kweli? Haya. Tunasema kwamba tunamuondoa mama mama, Mungu wangu. Ndio limekuja jini la mguu mmoja. Kwanza nywele zimemchecheruka hizi hapa. Kweli Shebi, ile nchi mbovu. Mwanamke eleweki, sijui ana rangi gani, sijui ni mweusi mama, sijui ni kijivu mama. Mungu wangu hata sielewi. Mwanamke mbaya kama lami, mweusi, yani hata ukikaa naye ndani kukizimwa hata haonekani. Lakini eti mume wangu ndio unaenda kubeba naye mimba. Unaenda kumbebesha mimba mwanamke kama yule kweli? Ah, Shebi. Naumia.
Mimi hata nikiongea mimi naona haitoleta maana yoyote, hutonielewa. Lakini neno kubwa na la msingi ni samahani, na hawa yote yaliyotokea yatapita. Kuna maisha hivi vitu vya kawaida.
Shebi, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini baby?
Sasa nikuulize, sio kwa ubaya, ila nina swali. Hiyo mimba ni ya Shebedu? Ndio. Okay. And kati yako na Shebi, nani alitongoza mwenzake? Shebi alikutongoza au ni wewe ulimtongoza Shebi? Kwa sababu navyokuangalia, yani wewe sio type yake kabisa, sio nywele chafu chafu, ngozi chafu, yani wewe mweusi ti kama spika, yani ti. Sisi wanawake wa Shebi unajua tunajijua, yani hata wewe ukiniangalia hapa unajua tu tuna ngozi laini, nywele expensive, tunakaa tu tunajua type ya Shebi. Kwa hivyo don't mind I asked.
Wewe mwanamke, hunijui. Nitakuchafua, nitakuvuruga, nitakukaanga. Wewe usinichukulie poa wewe. Kuna wenzako wamenishindwa, wewe hutoniweza. Kwa hiyo funga huo mdomo wako. Umenisikia wewe?
Usinitishie bana, mimi sikuogopi.
Mimi niko gado, Mkenya tuliza kipago. Umenisikia? Nitakuchafua sasa hivi mpaka ujifungue hapa. Wanengeneka tu. Wewe unanijua mimi? Unanijua? Unajua mizimu ya kwetu? Dadeki, ngoja nikuonyeshe.
Nini tena?
Fumua. Sasa mimi nakuogopa wewe.
Nini? Nini shida? Tatu.
Nataka kunipiga.
Shida nini?
Mimi nimemuuliza tu kwa sababu hakai hata type yako.
Tatu umekuja leo hii tena unataka ugomvi. Shida nini?
Analeta pigo ambazo sizo huyu, analeta pigo ambazo sizo. Wewe.
Kuangalia.
Hebu shika begi. Shika begi twende ndani.
Demu mwingine mnawatoa wapi? Nyosha, twende ukanielekeze mimi naenda kulala wapi. Wewe nitakunyonya macho.
Sura mbaya. Ai, mtu kama
Hebu njoo.
Wewe naye acha uboya boya. Si unakuwaje? Wewe una uhakika gani kama ule ujauzito ni wa kwako? Eh? Kama vipi nendeni mkapime DNA? Wewe unakuwa unakubali watoto kipumbavu pumbavu tu, wewe unakuwa mjinga mjinga, wewe vipi?
Tatu, hebu fuata chokoleta hapa.
Hem, nipeleke.
Elewa mtoto hakataliwi. Kwa hiyo unataka nikatae ile mimba, kwa na kwako nikatae, si ndio? Na mimba yako nikatae?
Mimi sijasema hivyo.
Sasa
Yaani nilikuwa nakushauri tu kama mpenzi wangu.
acha maneno maneno, acha.
Basi twende nipeleke nikalale, nimechoka.
Unampeleka wapi? Anaenda wapi huyo? Hivi Shebi unanichukuliaje hivi? Unanichukuliaje? Unanichukulia mimi mjinga sana, sijielewi. Kwa hiyo kukupa wewe hifadhi na uchokola wako na kaja lale humu ndani, si ndio manake? Sasa sikiliza. Hapa halali. Chukulia godoro kamtandikia nje, akalale nje.
Nani alale nje? Siendi kulala nje shosti. Upo? Ndio kwanza nimefika, yani nipo sana. Upo shoga yangu? Siendi kokote. Mshenzi mmoja we.
Sasa ni hivi, nisikilize.
Ehe.
Kwanza hiyo mimba yenyewe ulitakiwa uilee mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwanza nahisi kama umejitia mwenyewe hiyo mimba. Kwa sababu mume wangu mimi wala hakuwa na shida na wewe. Wewe unakuja kumchukua, umembaka, umembakua, sasa hivi unaleta mimba hapa. Lo, afu kimimba chenyewe kwanza kina mwezi mmoja. Tunaweza kukitoa tu.
We. Wewe unajua sheria ya nchi wewe? Wewe unazungumza vitu gani? Hivi una akili timamu wewe? Unajua mimi nilikuwa naona mtu mzima nikajua una akili zako. Wewe ni mwandawazimu chizi pasee. Sasa hivi ujauzito kupata ni mtihani. Upo shogangu? Watu wana UTI mama. Kuna watu walishaumwa magonjwa ya zinaa konki. Kuna watu sasa hivi wanahangaika kutafuta watoto kwa waganga, watu wanakunywa midawa mpaka kolomeo zinasema jamani tumechoka. Wanakosa ujauzito. Leo nimepata ujauzito wangu, tena nimepata ujauzito na mwanaume handsome kama huyu. Nataka kuzaa mtoto wa Kisomali. Wewe unaniambia nitoe? Mimi nitoe mimba ili nigundue nini?
Hebu twende. Hebu twende bwana.
Hebu achia njia hapo. Toka. Pumbavu.
Sio chumbani kwangu, mpeleke huko kwa wageni. Akalale huko na wageni na mwenzie. Shemeji, mimi nimekuita. Shemeji, kwa kweli nimemchoka huyu ndugu yako. Vituko vya Shebidu kwa kweli vimenichosha. Nilisema kwamba nimtoe Mwavita, sasa nitapumua. Lakini nimeenda nje nimerudi. Ah, shemeji, nimeyakuta makubwa zaidi ya Mwavita. Tena sasa hivi ndio aibu kabisa. Nimechoka.
We. Aibu ndo nini? Aibu ndo kusema nini? Mbona kama sikuelewi? Ha? Unamaanisha nini kutiana mimba au kupeana mimba ni aibu? Mtu kushika mimba, mimi nimetoka zangu Kenya, nimefuata baba mtoto wangu hapa taratibu. Hamna kitu imenileta hapa. Nina maisha mazuri sana Kenya. Hamna kitu inaweza kunileta hapa. Au na wivu kwa sababu wewe hauna kizazi.
Unaona?
Hauwezi ukashika mimba, hauna experience yoyote. So inakuuma sana, it's paining you to the bone. But I feel you. The only thing naweza kukuambia tu ni pole.
Hebu taratibu, taratibu jamani.
Pole, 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 pole. But don't ever say ati mtu kushika mimba ni aibu. Ni hiyo hiyo wigi yako hiyo. Unaona hiyo wigi hiyo inakaa kama burning bush ya Moses kwenye Biblia.
Hebu jamani twendeni taratibu.
Ndio hiyo. Hiyo ndio aibu unafaa ukuwe nayo.
Hebu subirini kwanza. Naomba mtulie, eh? Muwe watulivu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kujenga. Nimekuja kusuluhisha matatizo yenu ili muweze kuishi kwa usalama. Si kama tunaelewana?
Wewe anti mwana, nisikilize nikwambie. Usinione niko hapa ukaniona na ziki. Kwa taarifa yako nina chumba changu, nina mtanda mimi, nina mkabati, nina sehemu ya kulala nzuri tu. Lakini nimewacha panya huko acheze segele. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu. Nataka nikimzaa mtoto wangu, mtoto wangu akuwe na baba. Upo shoga yangu? Upo udugu? Kwa hiyo usinione kama labda sijui nimekosa pa kulala, nimekosa pa kukaa, usinichukulie poa. Tuheshimiane. He.
Shemeji hapa ataondoka. Sikubaliani na hilo. Utaondoka.
Siondoki.
Shemeji, nimekwambia tulia. Sawa. Narudia tena. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kusuluhisha mambo yenu ili muishi vizuri. Na siko hapa kwa ajili ya kuja kuwagombanisha muishi vibaya. Alafu shemeji yangu Anti Mwana, unakwama wapi? Eh? Wewe ni jemedari. Umemng'oa Mwamvita. Eh? Sembuse hili jambo dogo ndio likuhangaisha.
Kwa mfano huyu shemeji yangu kutoka nchi jirani. Sasa hivi ni miezi 9, siku yoyote huyu anajifungua, anakwea pipa, anarudi kwao. Sika unanielewa? Alafu isitoshe hata huyu mwenzie naye
Bado nipo sana. Sikia nikwambie, mimi naona mnaniletea vitu vingi sana. We mwanamke, mimi hapa nipo sana kwa sababu mpaka nifikishe miezi 9 nijifungue. Na nikishajifungua mtoto akae chini. Mtoto akishakaa chini atambae. Akishatambaa mtoto asimame. Akishasimama mtoto atembee. Upo shoga yangu? Na akishatembea siondoki hapa mpaka mtoto wangu ajue kumuita baba yake.
uko hapa.
Tena alijua jina la baba yake, la babu yake, la babu yake na babu. Ajue majina yote ya familia yake. Sijui tunaelewana?
Shemeji unasikia lakini? Unawasikia wanachokiongea? Kwanza wamenitusi.
Wewe unasemaje?
Kwanza wamenitusi.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Hebu kaa chini.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Shemeji kaa chini. Kaa chini. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unasemaje? Yaani utakuwa na wewe shemeji mimi nitamburuza na tumbo lako nitakuburuza.
Subirini, subirini. Shemeji subiri, subiri, subiri shemeji. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi mpaka mnavyoniona hivi ndevu zinakuwa nyeupe. Mimi nilikuwa bondia wa taifa. Mnajua hiyo? Mimi nilikuwa bondia wa taifa.
Niliwaambia.
Huyu mwenyewe anajua. Siku moja aliniletea ukorofi ngumi hii. Muulize miezi 3 fahamu hana. Sasa tusifike huko.
Chape mbili tatu hivi.
Kila mmoja achukue nafasi yake. Ndio maana nimesema nimekuja kwa utulivu, nimekuja hapa tusikilizane, tumalize, tusikumbushane enzi.
Ungemwacha awekwe mbili tatu.
Hapana, kwani hata kule nchi jirani kweli ndio inavyokuwa?
Shemeji unajua shebi ananiletea, ananidharaulisha sana. Unajua nita
Segele dyangu dadumka na mine ntunge segele. Segele dyangu dadumka na mine ntunge segele. Ngoma ya mduma ngesieka. Yantuliza mawazo, ngoma ya mduma ngesieka. Yantuliza mawazo, segele dyangu dadumka na mine ntunge segele. Ngoma ya mduma ngesieka.
Daminata. Habari za masiku?
Leo nimekumbuka nyumbani.
Hongera.
Yani za safari nzuri.
Safi za hapa.
Hongera.
Asante za masiku.
Safi, mvua vipi huko?
Ah, huko bwana. Kuna sehemu ipo, kuna sehemu zipo. Hamna basi hivyo hivyo.
Basi na huku imetuamulia hivyo hivyo. Dakika 5 inanyunya, dakika 5 imeachia.
Haya.
Karibu.
Ah, asante.
Hey, wenzetu huko kuzuri huko.
Daminata. Huyu mwanamke yuko wapi?
Tena ni muda mrefu mno. Sasa hivi anaishi kwa Shebi.
Shebi ni nani?
We umjui Shebi huyu nani? Aliyokuwa mwanaume wake Mwamvita?
Yule kinyozi?
Huyo huyo. Na pia inasemekana ni mjamzito.
Tatu ana ujauzito?
Na ndio maana ameamua kuondoka. Maana amejua kwamba ukija ukimkuta hapa na hiyo hali aliyokuwa nayo utakuja kumuua.
Mbona anataka kuniua mwanamke mimi?
Sasa utatu.
Tatu mimi ataniua jamani mimi.
Mabinti wa sasa hivi wamebadilika. Na ndio maana zamani mtu kabla hujaoa unatakiwa uchunguze mpaka koo. Huyu iko hii ni mlango wa 8 au huko huu ni ukoo wa design gani? Sasa hivi watu wanafanya mapenzi kama mgao wa umeme. Leo unawaka Manzese, kesho unawaka Magomeni, siku nyingine hauwaki. Basi ni vurugu tupu.
Sasa nitamuua, ataniua yeye.
Saidi, wewe ni mwanaume jasiri tena una nguvu. Alafu nashangaa huyu Tatu anahangaika na kitu gani? Mwanaume wake wa maana, eh? Jitu jitu. Eh?
nani lakini? Oh, unataka nini?
Mwanangu anataka kusikia harufu ya baba yake.
Mtoto anataka nini?
Harufu ya baba yake.
Shebi, njoo sikia kizaizai chako.
Ati nani? Nini?
Baby, mwanangu anataka kusikia harufu yako. Ujue nimelala. Kila nikitafuta usingizi ananisumbua. Kila nikitafuta usingizi ananisumbua. Sasa namuuliza nini, anasema
Tatu. Mbona sio mstaarabu wewe? Eh? Umekuja kwenye nyumba za watu kuwa mstaarabu. Tatu, mimi na wewe sikutaka kufanya mapenzi kabisa. Wewe ndio ulilazimisha na tulifanya mara moja tu. Kwa umekuja kwenye nyumba za watu, tulia. Kifupi umeyatimba, tulia.
sasa Shebi, wewe hujaelewa. Yaani mimi sina tatizo, sio ni mtoto wako. Unajua kuna wakati anatamani kusikia harufu yako. Anataka joto lako, ananisumbua.
Ndio ishashindikana sana. Eh? Mtoto anataka kusikia nini?
Harufu ya baba yake anataka.
Kwani ana uturi huyu?
Wewe unasemaje wewe? Sikiza, sikiza nikwambie.
Wewe tuache tule raha zetu.
Hem, fungua mlango. Kuanzia leo nataka hivi kila nataka hivi zamu igawiwe. Kwangu siku 3 na kwako siku 3. Sio unakaa unajipakulia minyama peke yako. Unakaa unajipa joto peke yako. Eh? Kwani mimi sitaki kupelekewa moto? Mimi mwenyewe nataka kupelekewa moto vile vile. Shebi, wewe sio kunifanyia hivyo. Wewe ulikuwa unanisifia, unaniambia Tatu, wewe ndo mwanamke mtamu dunia nzima. Nimeamini mwanamke mweusi ana moto yake, mwanamke mweusi ana ladha yake. Leo Shebi unanifanyia hivyo? Kweli sikatai, nilikulazimisha mapenzi, lakini mbona ulienjoy ukanipa sifa zote? Na mimi nataka kupelekewa moto. Mwanao kakumisi, inatakiwa unibusti busti, unatakiwa uongeze masikio, uongeze kucha, uongeze kitofu, uongeze kila kitu. Kwani mtoto wangu hataki joto lako?
Pole. Shebi, kwa hiyo haya ndio maisha ulikuwa unayataka. Ni maisha gani lakini haya?
Mwanaidi, mimi nishakwambia nifungulie saluni, mimi nakuwa sishindi hapa. Ukinifungulia saluni nikiwa sishindi hapa nyumbani, haya makelele yanakuwa hakuna. Hivi mimi nikienda saluni, umekaa nao hapa nyumbani, wanakupigia makelele, unawatia mibanzi. Ukiota mibanzi watu wanatulia hawa.
Yaani Shebi kabisa mimi nikakufungulia saluni kwa staili hii ninayoiona hapa. Kweli kabisa?
Ukinifungulia saluni nakuwa sishindi nyumbani, lakini pia nakuwa napata pesa kama mwanaume. Isitoshe, nikiwa na pesa, huyu Mkenya akijifungua tunampa nauli aenda kwao. Lakini nikiwa na pesa, nikiwa na kazi yangu, tunakaa chini na Tatu. Tunakaa naye vizuri, tunamwambia hivi kuwa wewe una ujauzito wetu, si ndio? Kakae kwa mume wako, tutahudumia ujauzito ukiwa kwa mume wako. Hiyo inakuwa rahisi. Hawa wanaponiona hapa ndio makelele kibao, mara kesi hivi mara hivi, mpaka mnanivuka kwa sababu tena kwa kama bubu yani na kama zezeta, sielewi yani.
Una mawazo finyu kabisa. Mimi kiukweli kabisa, mimi nitaenda zangu South. Na nikienda zangu South, hawa wanawake wako utawaacha hapa hapa. Wakiuana mimi hainihusu wala we haupo kwenye kesi. Upo babangu, lakini eti mimi uniachia hawa wanawake zako hapa? La, siwezi. Nipate headache kila wakati. Pasua vichwa hao. Huyo tatu ndo sisikie. Mtoto wa nchimbovu huko kavurugwa mpaka kavurugwa tena. Nawezaje kuishi na mwenda wazimu yule mimi? Jini lile kisilani. Siwezi. Nitazangu South. Tawaacha wenyewe kuuana. Pita nani kwanza?
Mimi.
Haya unataka nini? Toka kwenye kitanda changu. Toka. Toka kwenye kitanda changu.
Kuna kuzuri huku jamani.
Toka kwenye kitanda changu. Nyanyuka utoke kwenye kitanda changu.
Hivi wewe haujui sifa zangu sio? Ulizia, ulizia kule Nairobi na utakuja kujua. Usidhani eti sasa mimi unaweza kunipiga hapa kila siku makelele makelele. We. Nimekuja hapa nimefuata baba mtoto wangu ili tuweze kuspend time together. And saizi nakuambia hivi, nataka utoke uniachie hapa na Shebi acheze cheze na mtoto wake for like 3 hours.
Shebi.
Sawa?
Sikia, hapa ulali.
Si hapa ndio penye Ronaldo na Messi wanacheza cheza. Haya, nami nimekuja mtoto wangu wacheze yeye.
Wewe toka kwenye kitanda changu. Wewe nyanyuka, toka, toka kwenye kitanda changu. Hebu mtoe. Wewe toka kwenye kitanda
Ngoja.
Nitamtoboa toboa huyu.
Njoo utoboe.
Wewe nitakutoboa toboa na tumbo lako wewe.
Toboa.
Shebi, naomba mwambie huyu atoke kwenye kitanda changu.
Mwache mama.
Nimesema mwambie atoke kwenye kitanda changu.
Wewe naye chukua.
Hebu msogeleni kuone. Msogeleni kuone. Msogee, hebu sogea huko, sogea huko. Ole wako, msogeleni kuone.
Unagonga tu baba. Mpaka basi.
Hey, yani tibueni.
Njoo kando basi. Njoo. Wewe naye unataka
Wewe ole wako uende. Hebu jilaze naye nikuone.
Osidia mtalamavu mahala delona digone kui onane oiye iye onane dia.
Ni nani alikuambia umwambie Side? Ni nani?
Mimi
Kwa nini ulienda kumwambia? Tena umeenda kumwambia kwamba Tatu amepewa ujauzito na Shabani. Kwa nini umeenda kumwambia? Kwa nini?
Mimi sikutaka kumwambia.
Ehe, ila
Alinishikia panga. Aliponishikia panga mimi hayo mengine mimi sikumwambia.
Kwa kama alikushikia panga, aya tufanye yeye alikushikia panga. Aya ndio upite kote huko mtaani uanze kuhadisia kila mtu kwamba Tatu ana mimba, Tatu yuko na Shebi.
Hapana.
Wewe anakuhusu nini?
Tatu, mimi sikuyasema hayo.
Ila
Mimi sikusema.
wewe chama mwenye nyumba wewe. Wewe nisikilize nikwambie. Mimi sinaga akili. Ukiiona hii sura iogope. Niache na maisha yangu. Ushaelewa? Niamue niwe na Shabani, niwe na Side, niwe na Juma, maisha yangu hayakuhusu. Umenielewa?
Sikumwambia chochote mimi Tatu. Sikumwambia mimi.
Unajua unavyokataa ndo hivyo wewe unanichukuliaje?
Sikumwambia. Mimi nimemwambia baada ya kunishikia panga, nikamwambia hivi, nani Tatu amehamia kwa Shebe.
Ehe. Achia kifua changu.
Sikumwambia mimi kama una mimba. Sikumwambia.
Naifundisha kupenda eh?
Kusema
Unajua hisia zangu? Unajua napenda nini kuna mapenzi? Unajua? Unajua nataka mangapi? Unajua? Pumbavu mmoja wewe. Nishakaa jela sana.
Mwanamke sijui nimechanjua muko. Huyu anakuwa kweli.
Mimi nasikia njaa. Hivi watu hawakuli huku leo?
Mimi nimepika chakula tangu asubuhi ili muweze kula. Nimepika wali na samaki wa nazi. Lakini naona tangu asubuhi watu mnajizungurusha zungurusha tu, hamtaki kula. Kwa hiyo niwafanye nini? Niwabembeleze au?
Mimi sitaki kula wali na samaki. Nataka kuku na zege, chips mayai na kuku basi.
Sasa sikiliza. Sikia Mkenya, ungekuwa unataka hivyo ungekuja na house girl wako kutoka Kenya akana kufanyia kazi zako, lakini mimi sio house girl wako ujue. Tena nafanya kwa huruma tu, kwa sababu una hiyo mimba kwenye tumbo yako, lakini otherwise nisingefanya chochote. Nimepika chakula tangu mchana kwa ajili yenu. Tangu asubuhi nimepika chakula, wali, samaki, tena samaki yenyewe wa nazi. Leo naambia nataka chipsi, zege na kuku. Yeah.
Hivi wewe mwanamke uchokagi kupiga kelele? Nitajinunulia mwenyewe na hela zangu.
To hell. Huh? Kapashe chakula changu mejisosomole. Umenipunguzia mashuzi.
Mungu wangu, mimi nitafanya nini? Sijui nitafanyaje mimi? Sijui nitamwambia nini mume wangu? Sijui nitaanzia wapi? Kielele changu mimi jamani. Ataniua. Kwani nimefanya hivi jamani? Nitamwambia nini?
Atakuua kwa ujinga wako. Nakwambia hivi Tatu, mume wako atakuua kweli kwa sababu wewe huna akili.
Hivi ulishindwa vipi kukaa na nyumbani kwako kumsubiria mume wako arudi, alafu mwambie hiyo mimba ni ya kwako? Yaani maana yake mbambikie mimba.
Hivi wewe Shebi una akili kweli? Una akili mama? Hivi unaongea unajielewa kweli? Yaani mimi naanzaje kumbambikia mimba ambayo sio ya kwake? Yaani kila rahisi kabisa unakaa kabisa unazungumza, unatunisha kifua.
Asi unambambikia tu kwa sababu unaambia kitanda hakizai haramu.
Wewe ni mpumbavu. Yaani katika wanaume wa ujinga wewe ni mjinga namba moja. Sawa, hatukatai. Kiserikali yule ni mume wangu, si ndio? Na mtoto wangu yeye ana haki, hata mwanangu mimi ana haki ya kulisi mali zake. Tukija kidini ni sawa kweli kitanda kizai haramu, lakini tuje mila na desturi. Wewe unajua mizimu ya kina Side? Unajua mizimu wewe? Nitaongopea vyote lakini siwezi kuongopea mizimu. Nitakuja kuteseka mimi kwa sababu siwezi kuchukua mtoto wa damu ya huku nikapeleka sehemu nyingine. Mimi ninavyokuambia nilishashuhudia rafiki yangu mwenyewe, rafiki yangu tumesoma wote, tumecheza wote mdako. Alibeba ujauzito nje, akaenda kumsingizia, akaenda kumpa mume wake. Ninavyokuambia alikaa miaka hii miwili hajifungui. Kila akienda leba uchungu unambana, mtoto sukuma sukuma na wewe, mtoto sukuma sukuma na wewe. Wakija kupiga ultrasound wanamkuta mtoto kakomaa mpaka nywele, mtoto mpaka ana makucha. Alishindwa kujifungua mpaka alipoenda kwenye ile mizimu, akaenda kuongea ukweli kwamba mizimu, naomba mnisamee, damu sio ya kwenu. Wewe unataka nipate shida? Niteseke? Unataka nishindwe kujifungua mimi? Mtoto aanze kunikwangua kwangua tumboni. Naanzaje kuchukua mtoto wa huku nikapeleka sehemu nyingine? Siwezi. Ni kweli nimemsaliti Side, lakini siwezi kumpa mtoto ambaye sio wa kwake. Naweza nikafanya hilo kosa nililofanya, sawa. Mimi nimekosea, nimeshindwa kujikaza, nikakubaka wewe, sawa. Kosa hilo nakubali, lakini kumpa mtoto ambaye sio wa kwake mimi siwezi.
Subiri ya kuue. Yaani wewe kubambikia watu mimba uwezi, ila kubaka watu unaweza, si ndio?
Wewe Shebi, si ukoje? Unajua katika hichi kipindi wewe ndio ulikuwa nakutegemea unipe ushauri, uniambie Tatu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya kitu hichi, fanya kitu hichi. Wewe unazungumza mambo ya kipumbavu. Kwani wakati nakubaka, wewe mbona ulionyesha ushirikiano? Kuonyesha ushirikiano?
Sasa basi shetani kanipitia. Shetani kanipitia. Na wewe si ndio sosi? Wewe si umeniteka mimi hapa wewe.
Ndazimu, shetani kaupitia kazi ya kuaga, mnatishia mnasingizia mashetani tu. Wewe shetani alikwambia wewe unatoa pumzi. Si ulikuwa unasifia wewe? Tena wewe ndio wa kwanza kusema wanawake wa kienyeji watamu kweli. Wanawake wa Uswahilini watamu, kumbe mwanamke mweusi mtamu hivi, kwani usikatae? Wewe mmoja. Niache mimi nishavurugwa.
Sasa na wewe ungeta kwa nini uniteke? Si umeniteka mwenyewe? Na mimi nikiwa sina nguo nachanganyikiwa.
Yaani sijui nimfanyaje yule mwanamke.
Kwani imekuwaje huko?
Nimeenda hadi kwa Shebi. Shebi sikumkuta. Nikamkuta Tatu. Hali nilikuwa nayo pale, kwanza nina uchovu wa safari.
Ndio.
Alafu nikaangalia pale nikianzisha fujo itakuwa shida tena kwangu mambo ya polisi.
Kweli. Utaonekana umeenda kufanya fujo kwenye nyumba ya watu.
Yaani hapa nimekaa nafikiria kitu gani niwafanyie ili mimi moyo wangu labda utaridhika.
Sikiliza basi nikwambie. Mimi mwenyewe amekuja hadi hapa. Kaniwashia moto. Eti mimi namtangazia mambo yake. Sasa ni kitu gani mimi nitangaze? Anajulikana anaishi kwa Shebi, Ana mimba ya Shebi. Kila mtu anajua mpaka mtoto mdogo. Akikaa anamsifia tu. Oh, Shebi mtamu, Shebi mwanaume mzuri, Shebi ana kifua kipana, Shebi ana sifa zote unazozijua wewe duniani. Anamsifia. Tena hana haya hata kidogo. Ni jambo ambalo ameleka hadharani kabisa. Na kingine anavyokukandia sasa. Hey, mimi mwanaume wangu alikuwa mwembamba, lakini sasa hivi tumbo kama pipa, tumbo kama mkibi wa zongo, linakula tu linavimbiana. Mimi sitaki wanaume wanene, yani sura mbaya, yani maneno anakwambia muda mwingine mimi naziba masikio, sitaki kusikia. Mtoto ana maneno machafu.
Dadangu, yule mwanamke shukrani hana. Dadangu, ninavyolenga madaraja. Dadangu, njiani mimi ninavyoenda kile ninachokiona mawazo yangu kwa Tatu. Kile ninachofanya mawazo yangu kwake afurahi. Nikienda njiani mama, nikikuta marage nabeba, nikikuta mchele nabeba, nikikuta mahindi. Kusha kupungua kwa chakula humu ndani kwangu. Ongea mwenyewe.
Hamna, hamna.
Eh?
Sisi wenyewe wenye matumbo, wenye yani watu kama nyinyi tunawatamani. Tunawatamani watu wenye matumbo kama nyinyi. Lakini yeye anajitia kama katiwa pilipili kichaa. Sasa kibaya zaidi sasa. Sema na moyo wako unakuwa mtaani tena anapeperuka kama mbalawala, kama mbalawala, anatapatapa.
Yaani amekuja siku mimi majini yangu yametulia. Lakini hapa pangekuwa patoshi hapa. Yaani huko huko uliko ungesikia.
Naomba niache nipumzike. Nani ninachokifikiria hapa utafurahi. Nakwambia yani watu watajua nini kinaendelea. Haki ya Mungu. Hapana.
Yaani mimi sijui nafanyaje. Sio jamaa atanibaka, sijui ataniua, sijui atanikatakata mapanga. Yaani sijui kabisa.
Kwani wewe mwenyewe kabisa ulishindwa kujizuia kwa yule mwanamke? Eh? Alafu isitoshe ukamchukua ukaenda naye mpaka nyumbani kwake, na yule mwanamke ana mume wake anaishi naye pale ndani. Wewe ukaingia ukafanya naye mapenzi katika chumba cha mwanamume mwenzio, eh? Hivi kweli? Alafu kumbuka kabisa kwamba sisi wanaume tukisikia kitu fulani tunakuwa na vinyongo, na vile vinyongo vinatengeneza visasi. Hebu pata picha hapo.
Hata hivyo nilikuwa sijui kama na mume wake. Lakini pia amekuja pale ndio ameniteka. Yaani yeye anamdai hela Mwamvita, si ndio? Akaja akanichukua mimi kwa kuniforce nilipe deni kwa sababu hela nilikuwa sina, akanipeleka nyumbani kwake, akanivua nguo, akanibaka. Na kama unavyojua mimi nashindwa kujizuia, siwezagi mimi nikishaona vile mtu akishaka akiwa tu hana nguo mimi nashindwa kujizuia.
Kwa hiyo mdogo wangu, kazi yako wewe ni kubakwa bakwa tu, eh? Unabakwa, unabakwa. Sasa subiri zamu yako na wewe sasa kubakwa. Umejizuia miaka yote. Sasa hii ni zamu yako imefika. Utaijua hii sasa.
Yaani kweli nimeamini kwenye maisha ukitaka kufeli kosea kuwa mwanamke wa kueleweka. Mimi chanzo cha maisha yangu kuyumba ni Mwamvita. Mwamvita ndio chanzo ya kila kitu kuyumba kwenye maisha yangu. Mwamvita amekuja saluni amepasua vioo, nimefukuzwa kazi. Mwamvita ameenda kukopa mambo yake ya michezo hayo, amesababisha mimi nimebakwa na tatu. Mwamvita, yani source ya kila kitu kibaya kwenye maisha yangu ni Mwamvita. Yani
Haya. Wewe shida inakuja, unashindwaje kujizuia? Eh? Wewe ni mtoto wa kiume. Muda mwingine unapaswa kujizuia. Eh? Kuna yule mtoto wa kike yule Mkenya yule, kaja saluni kwako kunyoa, ukatembea naye ukamtia mimba. Wewe huyo. Sasa nitakusaidiaje katika hiyo? Alafu sasa kaa pia ujiulize, mama mamu yuko wapi sasa? Kakutoroka na kaondoka na damu yako. Unajua unaishi vipi na yuko wapi?
Mimi yote nafikiria, lakini nafikiria huyu jamaa atanifanya nini, si itakuwaje?
Subiri, kitakachotokea si utapambana nacho.
Mwani itakuwaje?
Eh. Ukilikoroga lazima ulinywe. Kuja unanililia mimi hapa. Bako, bako, bako.
Kwa hiyo wewe Mkenya ndio unajiona wewe expensive, si ndio? Unakuja unakula kwa mapozi.
Ndio kawaida yangu.
Yataisha hayo. Tatu. Tatu mdogo wangu. Hivi haya maisha yako unayaonaje? Hivi kwa nini usirudi kwa mume wako? Hivi unalizika kweli kulala kwenye chumba cha wageni? Mimi sio kwamba sina mapenzi na nyinyi. Tena kama nyinyi nawapenda sana. Ninachotaka mimi ni kwamba wewe uishi comfortable. Usiishi kwenye chumba cha wageni. Mimi kiukweli kabisa siwezi kumwacha Shebidu. Kwa kila siku nitalala naye, nitaamka naye. Sababu ndio usingizi wangu, ndio upepo wangu, ndio nafsi yangu. Sijui umenielewa? Kwa sasa hivi utateseka mpaka lini wewe kula kwenye chumba cha wageni? Na kama mumeo hakutaki basi rudi kwenu. Kuliko ni haya maisha unaishi hapa.
Sikia nikwambie. Nani amekwambia nateseka hapa? Kuna siku nilishawahi kukuambia mimi nateseka? Mimi siteseki, mimi najisikia raha tu, burudani. Umenielewa?
Naona unashoboka tu. Kwa taarifa yako mimi sitoki hapa. Siendi kokote, naenda wapi? Kama mume wangu ashanikataa.
Aha.
Kwa hapa nipo sana.
Sawa, hata kama hataki kukuona lakini si kuna kwenu. Si basi uende hata kwa wazazi wako. Mimi kuhusu huduma, hata ujifungue leo, mimi nitagharamia. Mtoto akizaliwa nitatoa huduma zote. Lakini hivi nataka tu uishi maisha ya fulani, yani kwamba unahisi kwamba niko kwangu na mtoto wangu na
Sikia nikwambia usitumie nguvu sana, utachoka. Kifupi iko hivi. Mimi siendi kokote. Nikajifungulia nyumbani kwetu. Unaona pajua nyumbani kwetu? Mimi nyumbani kwetu ni kijijini. Yaani nikizungumza kijijini ni kijijini kweli. Ukifika hapo stendi mpaka uje ufike nyumbani kwetu upande magari zaidi ya matano. Upo shoga yangu? Yaani ende kule nikajifungue ili iweje? Kwanza kijijini hakuna hospitali kubwa. Mimi nataka nijifungulie hapa hapa mjini. Upo shoga yangu? Nataka nikienda leba kujifungua nasukuma mtoto wangu huku mume wangu ananifanyia massage. Kwanza nimeshukuru siku hizi. Ujue manesi sasa hivi wametusaidia wamama. Unatakiwa unapoenda kliniki kuhudhuria, uende na baba wa mtoto. Kwa hiyo nataka niende nikajifungue nikiwa na mume wangu pembeni, shebedu. Naumwa uchungu huku na smile. Nataka nijifungulie hapa hapa, siendi sehemu yoyote anti mwana. Hapa nimefika sana na nitakaa sana. Na nikwambie tu, kama nitajifungua mtoto wa kike, basi siondoki hapa mpaka anafunga ndoa. Upo shoga yangu?
Oh.
Labda umwambie huyu Mkenya. Kwanza huyu Mkenya mimba yake ndio anakaribia kujifungua. Alafu wewe uko kwenu Kenya, si mna mahospitali makubwa makubwa. Wenzetu kidogo upande wa riziki mpo vizuri, si ndio? Huyu ndo anatakiwa aende kwao akajifungulie kwao. Mimi najifungua hapa hapa nchini kwangu. Si tunaelewana?
Yaani mimi naomba ujue, mimi nipo hapa, siondoki, siendi popote. Nitakaa hapa na nitakuja kuolewa na huyo Shebidu. Kwa sababu gani? Mimi mume wangu ashanitumia talaka, ipo kwenye email imetulia. Kwa hivyo mimi niko hapa. I'm a single lady as we speak. Na usikose kujua Shebidu ni Muislamu. Kwa hivyo anaruhusiwa kuoa wanawake wangapi dada? Mimi nipo hapa. Tatu yupo hapa. Wewe ukipenda uondoke basi ama unakaa. Na Mwamvita usimsahau, yupo pale pale pia. Kwa hiyo wewe shughulika na shughuli yako. Utu accept. Na mimi pia uniache tu na makuku zangu na nini chenye nataka nina hela zangu naweza nika afford ikikuuma sana.
Na makuku zako.
The door is wide open.
Aha. Mmemaliza. Sasa nasemaje? Si mmeng'ang'ania kukaa hapa kwangu? Kuanzia kesho asubuhi ni kasava.
Kasava ndo anamaanishaje?
Nani mtafsirisie mwenzio.
Kasava.
Mwambie
Ni nini?
Bola.
Bora
ni muogo. Asubuhi ni muogo, mchana nguna. Nguna unajua ni nini wewe Mkenya?
tutakula sana ugali.
Mtasubiri sana.
Usahau mimi ni Mjaluo. Ugali ni umegonga ndipo.
I don't care. But mtakula ugali na maharage kila kukicha humu ndani mpaka wenyewe mtaondoka.
Na hapo umegonga ndipo. Hatuna shida.
Unakula kuku unachikelea tu hapa Mkenya eh? Nakula kuku hapa. Stupid.
Na ujifunze tena Kiingereza kingine. Stupid, stupid. Nothing you know but from stupid.
Basi naomba hiyo iliyobakia.
Afadhali, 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 afadhali. Tena na huyu roho mbaya. Roho mbaya namuelewa, anaumwa kwa sababu hawezi zaa. Hana experience na mambo ya mimba. Ngoja tu.
Wabwanga chiteni kwa inkonde sala ingila, wabwanga chiteni kwa inkonde gumbo ditendesa yangu chiteni kwa inkonde inola ni magembe tukalime. Wabwanga chiteni kwa inkonde sala ingila, wabwanga chiteni.
Daminata.
Oh,
Asante.
usijali.
Asante kwa chakula kitamu.
Mimi mtoto wa Kitanga, mapishi ni kawaida yangu. Kwanza kabla ya yote huwa tunakabidhiwa jiko. Sifa kubwa ya mwanamke kwanza ni mapishi. Sijui unanielewa? Halafu vingine vinafuatwa. Mume anatakiwa kubembelezwa kama mtoto. Mume hahitaji mazoea. Utakapomletea mazoea wanaume wamekuwa kama siti ya daradara. Wewe ukinyanyuka mwenzio anakaa.
No, my God.
Shebi, endeleeni. Endeleeni, endelee kumshika tumbo. Kwa hiyo Shebi unachukuliaje labda? Yaani unahisi kwamba wewe Mfalme Mswati eh? Kwamba unatumiliki wanawake wote alafu mia nyekundu una. Si ndio? Shebi. Yaani kama mang'ombe vile umetoka zizini, ukijisikia leo unakamua maziwa kwa huyu, ukijisikia leo unakamua maziwa kwa huyu, ukisikia kumtumia huyu unamtumia huyu, si ndio manake? Ah, we mwanaume mbaya sana wewe. Sasa hapo ulikuwa unazuga nini? Eh? Unazuga nini hapo? Ulikuwa unazuga nini? Haya, na huyu naye. La, huyu wa nchi mbovu. Wewe Tatu mwenye wa nchi mbovu. Wewe tena ndio ujielewi kabisa. Watu wamekaa pale wanashikana matumbo pale, wanashikana matumbo, wewe umekaa hapo unajifanya umelala, umepigwa na simu. Au kuna jini limekupanda kichwani? Hujielewi eh? Hey, Shebeduka niletea watu safari. Wengine mataila, wengine machizi.
Tatu mwenye tii zake hizo tatu, Telegram, TikTok, Tango. Tatu, mambo. Nimetoka safari ya mbali kuja kukufuata wewe mpenzi, lakini nimekuta unagombana gombana na watu. Mrembo kama wewe na rangi kama mimi, sio maisha yako kuishi. Nataka nikutoe hapa nikupeleke mjini mtoto. Na hicho kiduku chako kilivyokukaa hicho na kibano. Kama mlima Kilimanjaro, nakupenda mpenzi.
Unanipenda.
Sana, muda mrefu sema kwa utata wako hapa mtaani ninavyokusikia wewe, nilikuwa nashindwa jinsi ya kuongea, ila leo nimeamua kindaki ndaki nije nikueleze hisia zangu mpenzi.
Umefanya jambo zuri sana. Unajua sio vizuri kukaa na hisia eh?
Tatu, sijawahi haya mambo.
Kweli.
Ndio Tatu.
Eti eh?
Hapa hapa.
Bafu, jinga mkubwa. Eti Tatu mwenye tii zake tatu, Telegram, Twitter, mpumbavu nini mpuuzi? Wewe unafikiri mimi na mpango na wewe? Mimi sina mpango na nishachafukwa kitambo. Wewe mtoto mdogo, mimi wa nini? Nifanye mapenzi na ili nigundue nini? Kwanza watoto wadogo kama nyie mna shombo. Udadeki. Wewe unanishobokea. Mtu mwenyewe umevaa nguo za rangi langu utasema umetoka Kigoma huko wapi? Kasulu. Mjinga mmoja. Yaani kwa sasa hivi mimi sina shobo na mtu yoyote. Mimi namtaka Shebi, Shebe du. Wewe unakuwa mwanaume unakuja kunitongoza mwanaume una six pack. Na mtu yote akiingia kwa 18 zangu na mbutua. Shachafukwa kitambo sana. Mambegezi. Wewe Mwanaidi wewe. Mwanaidi, nitakupasua vipande vipande. Achana na mimi. Niache kama nilivyo. Ukiniona nimetulia niache na watu wangu kichwani. Ujue sometime nikikaa huwa na kikao changu fulani hivi na watu wangu naongea nao, natulia fresh barida nini, alafu unakuja na shobo zako tu. Mimi sina akili ujue.
Ah, makweli jamani. Shebi, safari nyumba hiyo umeniletea mataila, uenda wazimu na watoto watakaozaliwa kama kuzaliwa kiazi Ulaya, basi wengine watazaliwa matahira huko. Maana nchi mbovu ndo kabisa hamna kitu kichwani. Bye. La.
Ah, nimefurahi sana. Yaani kwa kweli nimeenjoy dadangu.
Basi nikwambie kitu. Hii nafasi nilikuwa naitafuta.
Lakini sasa wewe umuogopi Tatu?
Tatu? Tatu kitu gani? Tatu kitu gani? Nini anachokijua Tatu? Anajua kulendenda tu kama kavunjiwa karanga za moto mdomoni. Hajui kupika, hajui kuoga, minywele tim timu kama yule ndege Tanga tunasema Tanga ni wapi anafanya kichwa ngi. Korogwe ni wapi ngi. Wewe mtoto wa kike anaweka minywele vile. Eh? Sifa ya mtoto wa kike mapishi, usafi. Sio unanielewa? Yaani yule hapa. Hey. Watu tulikuwa tunasema hii nafasi tutaipata lini? Na kingine, kuwa huru wakati wowote. Sasa hivi niko single.
We. Yule mzee vipi?
Ah. Yaani gari la kukokota, nikachukua gari la kukokota lingine. Nahitaji damu mbichi. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo sasa hivi yule babu aje hapa.
Kuwa na amani, mimi ndo Aminata wa Keita, gusa unase. Hii Tanga laini.
Da, Aminata wewe. Ah! Mtu akikuangalia hata amini na vituko vyako. Bwana, mimi bwana gari napakia. Jamaa amenipigia simu, nataka kucheki kule afu na baadaye nageuka. Siondoki leo wala kesho.
Yaani mimi nakwambia hivi, wewe muda wowote mimi niko huru. Yule mjinga yule si anasema kitambi. Mimi nataka kikue, ukitoka kule unang'aa, unamelemeta mafuta. Mtu una pesa zako nini?
Bwana.
Ha? Iko wazi.
Ah.
Ah. Mashallah.
Shebi, nimechoka, nimechoka, nimechoka na maisha ya humu ndani na hawa wanawake zako. Si unanielewa?
Mimi ninachoomba, naomba toka na wanawake zako, ondoka nao. Wapeleke kwa kaka yako angalau akaishi nao siku moja tu, aone balaa ya wanawake. La, huyo nchi mbovu ndo Mungu wangu tatu. Akianza yeye, mimi mapigo ya moyo yanaenda mbio. Pu pu pu, unataka kuniua? Huyo Mkenya naye Kiswahili hajui, basi tafarani humu ndani. La, baada huyo mama angalau ataye mpole, lakini naye nimechoka na hizo shikamoo za kila shikamo, shikamo, shikamo. Nimechoka. Nataka uondoke na wanawake zako. Nipumue na mimi nafsi yangu itulie. Shebi, fanya mpango uondoke. Sitaki kukuona. Sijui unanielewa? Shebi, nimesema sitaki kukuona, ufanye mchakato uchukue wanawake zako uondoke nao. Nimechoka na wewe na wanawake zako. Pita.
Shebi. Shebi unaenda wapi?
Amenifukuza, sasa nifanyeje?
Shebi usiondoke. Kuna masela wamekuja wana sura mbovu, wahuni. Wamekuja wameongeza vitu vya ajabu. Nakuomba kabisa, nakuomba kabisa Shebi usitoke. Nimewauliza wanaitwa kina nani, majina yao hawajataka kutaja. Ila wamesema wewe unawajua. Na wanachokitaka wamesema wewe unakijua. Na wamesema popote watapokukamata wanakuchinja. Taarifa zote huko mtaani kote wamesema wanakuinda. Shebi ukitoka tu, ukinusa tu pua yako nje, umekwisha. Nakuomba, naomba mpenzi wangu. Nataka mtoto nikimzaa kuone.
Sasa nitafanya nini? Na Mwanaidi amenifukuza.
Wamesema wanamfanyaje?
Wakimuona wanamchinja.
Basi. Basi Shebi, kaa tu. Usiende, usiende mpenzi wangu. Sasa nitafanyaje? Usiondoke. Usiende wapi na katoto. Usikashe sema kuna watu wanataka kukuchinja huko.
Wanakuchinja, wanakuchinja. Usiondoke baby. Sawa.
Sasa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Sina msaidia.
Umsaidie nini? Kwani yeye mwenyewe hawezi kuwa kwenye begi. Mimi mwenyewe nitamwekea.
Wakija waambie mimi sipo na wala sikai hapa na nimesafiri.
Waja msija wa kila mwe mifuko yangu ni mwenyika, ni mwenyika oh kuchoka. Naogoa shakaza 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 niwe yangu. Naogoa kushekwa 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 nawe yangu. Naogoa shakaza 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 nishoni. Seni choke. Side narudi.
Ah, nimerudi bwana.
Ehe. Za huko
Huko bwana sio nzuri.
kulikoni?
Mimi nilienda kwa Shebi. Nafika kwa Shebi pale, nasikia kumbe kuna masela waliingia pale wauni, wanamuulizia Shebi wanataka kumteka. Kwa hiyo Tatu anahisi kama wale watu mimi ndio nimefanya nimewatuma.
Au kweli uliwatuma watu Side? Maana we nawe sifa zako mtaani zilikuwa zinavuma, Knuckles Camp, Knuckles Camp. Si kwa sababu kunatoka wapiganaji.
Daminata, mambo mimi kitambo na nishaachana nayo. Mimi nilikuwa na Songolo nikakimbilia Tunduma ndo nikajua mambo ya malori. Kule kwenda kujificha, sasa hivi nakuja huku watu hawajui kama mimi nilifanya nini kitambo. Umeelewa? Lakini sasa yule Tatu, yeye akili yake paka leo anajua mimi wale watu ndio nimewatuma mimi, wakati mimi kesi yao bado sijamalizana nao. Na mimi hili langu moyoni alichonifanyia Tatu ndani kwangu mimi. Utakuja kusikia. Wallahi nakwambia. Utakuja kusikia dadangu, siwezi kuliacha kila rahisi.
Shebi, mimi nimekuita, nataka tuongee kitu ambacho ni muhimu sana. Wewe unaona kabisa kama maisha sasa hivi yamebadilika. Maisha yamekuwa magumu. Na ugumu umekuja baada ya wewe kuongeza watu humu ndani. Ina maana sasa hivi tuna familia nyingi. Tumeshakuwa wanawake wengi. Shebi, mimi peke yangu siwezi kumudu familia nzima. Nilikuwa mwanzo naweza kwa sababu ulikuwa peke yako. Lakini sasa hivi tuko wengi, siwezi. Mimi ninachoomba, hebu na wewe utoke nje ukatafute angalau riziki utuletee ndani. Lakini kwa mimi peke yangu sasa hivi.
Mimi nimekuelewa mwana. Na kama unavyojua mimi sina elimu yoyote, sina ujuzi wowote. Ujuzi wangu mkubwa mimi ni kunyoa. Na tulishaongea mwana.
Nifungulie saluni. Ukinifungulia saluni mimi nanyoa, maisha yanaendelea. Na hivi tushapanga, mimi sijui hapa tunajadili nini ujue. Kila kitu kiko open.
Shebi, hiyo ilikuwa zamani. Zamani ilivyokuwa kwamba najua huyu ni Shebi wangu, Shebi du wangu, ningefanya hivyo. Lakini sasa hivi tuko watu kibao, nijitoe peke yangu itakuwa kwangu hapana. No. Yaani sasa hivi waite wanawake zako wote, tukae chini, tupange, tujichange, tukupe wewe msingi ukafungue saluni, lakini sio mimi peke yangu nikupe hela msingi, itakuwa ngumu Shebi. Na kwa yani hata Mungu apendi. Kwa nini ninyonye peke yangu? Why mimi? Why me? Kwa nini mimi peke yangu? Tujichange wote. Sisi wewe ndio bwana wetu. Sisi ndio mwanaume wetu. Tunakupenda. Basi wote tukupende kweli na tukusaidie kweli. Wote tujichange tukupe hela, lakini sio ati mimi peke yangu. Zamani ilivyokuwa mimi na wewe. Sio sasa hivi tuko siwezi. Wewe Mkenya? Kumbuka na mimi au uko na simu?
Umenitia nini hapa?
Okay. Jamani, mimi nimewaiteni hapa. Nataka tukae tuongee kuhusiana na Shebi. Tuko hapa kwa ajili ya Shebi kama mnavyojua. Jamani, Shebi hana kazi, hana elimu. Si umenielewa? Na sasa hivi maisha ni magumu sana. Mimi peke yangu siwezi. Kwa tunatakiwa tusaidiane kwamba tunamsaidiaje ili aweze kupata saluni yake. Kama mnavyojua Mwavita alikuwa na mwanamke anaitwa Mwavita. Mwavita karibu kila kona. Kiufupi kamharibia maisha yake. Ina maana sasa hivi Shebi kila unapomtafutia kazi saluni yoyote hakuna anayemkubali. Kwa sababu ya Mwavita kaishaharibu. Sasa basi mimi nimeona, nimekaa nimefikiria, nikasema kwa nini iwe hivi? Kwa nini tusimsaidie Shebi? Kwa sababu sisi wote tunampenda. Wewe unampenda Shebi? Hujui kujibu?
Nakusikiliza.
Ile ulibeba mimba tu. Na wewe usimpenda Shebi? Sasa kama tulimpenda Shebi, kwa nini tusimsaidie basi? Nachotaka kusema mimi ni kwamba sisi wote tuungane, tujichange, tumfungulie Shebi saluni ili aweze kujikwamua kimaisha na sio kujikwamua yeye na matumbo yenu. Na mimi pia, japo mimi nina pesa yangu, lakini wote atatusaidia. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni kwamba wewe ujitoe, mimi nijitoe, na wewe jitoe. Kwa sababu wote ni wanawake zake. Tuweze kumsaidia. Lakini sio tukae hapa watu kwa kumsubiri eti mwana ndo atoe hela ya kula. Tu mwana kwa kweli mimi pia nishachoka. Kwa hiyo Mkenya kama Mkenya, na kwenu mnatumia nini? Kwacha? Kwacha?
What is kwacha?
Kwenu mnatumia pesa gani?
Kenyan shillings.
Kenya shillings. Aha, basi Kenya shillings hizo utazitoa kwa ajili ya kumsaidia.
Yenye ina dhamana kubwa sana kuliko Tanzania.
I don't care. But ninachosema ni kwamba utamsaidia Shebi kwa hiyo Kenya shillings yako unaitumia.
Kwa taarifa yako.
Na wewe sijamalizana na huyu. Na wewe wa nchi mbovu. Najua kabisa kwamba wewe unachezesha michezo, unacheza michezo na mara ya mwisho nimekuletea laki hizo. Hizo count, hesabu. Laki ngapi nimekuletea wewe?
Tatu.
Tatu. Basi kama jina lako tatu. Kwa zile laki tatu sasa najua huwezi kukosa vihela vya kujazia jazia. Fanya mchakato tumsaidie Shebi. Wote tunampenda. Upo Mkenya?
Naweza ongea sasa.
Aongea ruksa.
Haya. Kwa taarifa yako, sisi Kenya hatutunzi wanaume. We don't take care of men. No, it's a taboo. I don't know how you Tanzanian women are used to doing this. Maybe ndio maana mko na laana. But in Kenya, Kenyan women are being taken care of na Kenyan men.
Yaani hiyo kwa Kiswahili ndo niongee Kiswahili. Maana yake yani.
Nilikuwa nimesahau kidogo.
Hivi Shebi na mwanamke wake wanachukuliaje mimi?
Kwa nini Bigi?
Juzi ametolewa dhamana mwanamke wake, lakini nasikia sasa hivi hayuko mjini. Ametoroka na Shebi hajanifuata kuongea na mimi kitu chochote kuhusiana na ofisi yangu. Nimeingia gharama kubwa sana kurekebisha ile ofisi mpaka sasa hivi nafanya kazi. Lakini Shebi hajawahi kunifuata kabisa. Kwa hiyo ananikimbia yani.
Bigi, mbona unatumia nguvu sana kwenye kuongea wakati wadogo zako sisi tupo eh? Shebi mtoto mdogo sana, hawezi sisi kutushindwa.
Halafu na kuonea huruma sana jinsi unavyosikitika kuhusu huyo mtu. Hata mikononi hajai. Sawa Bigi? Wewe niambie tu. Tumfanye kitu gani huyo mtu?
Ndio maana ile jambo nimelifikisha kwenu sasa hivi, na huu ni muda wa kufanya kazi.
Bigi, usiwaze. Yaani hata ukitaka, yaani kwanza wewe niambie tu mwenyewe kwamba unatakaje kwa mazingira yapi. Mimi ule ukitaka hata nije nimfinya, naweza kumfinya vile vile afa akaja smart tu.
Hii kazi iwe ya haraka iwezekanavyo.
Usiwaze. Tunamaliza dakika 0.
Naomba ufanye kazi.
Usiwaze Bigi.
Nasema hivi, kwetu Kenya wanaume ndo wanatunza wanawake wao na watoto wao. Sio wanawake kutunza wanaume zao, haijaifanyika popote. Hata kwenye maandiko imeandikwa kuwa mwanaume ndo anafaa kukuwa anatunza mwanamke wake. Anafaa aende nje atafute hela aje provide for familia yake, not the other way round. Kwa hivyo mimi mnitoe hapo.
Sasa iko hivi, tusipoteze muda.
Wanawake hawatunzi wanaume wao.
Mimi binafsi yangu, kwa upande wangu mimi Tatu mwenye zangu tatu, sina maokoto ya kumsupport Shebi. Yaani kifupi sina chochote. Mimi nipo hapa, kazi yangu nataka nile bule, nilale bule, nikae, nimlee mtoto wangu mpaka hapo Mungu ataponijalia kujifungua. Kwa hiyo saa hizi unaponipa jengele la kusema nianze kutoa pesa, sijui nimchangie Shebi, mimi natoa pesa wapi?
Tatu. Tatu. Nakumbuka mara mwisho nimekuja kwako nimekupa bei gani? Laki hizo?
300,000.
Ehe. Sasa tunacheza michezo wewe.
Wewe unajua matumizi yangu ya siku? Unajua kwa siku natumia shilingi ngapi? Sikiliza nikwambie shoga yangu. Mimi nacheza michezo kwa ajili ya kwenda kutunzana. Ujue sisi wanawake wa Uswahilini sifa zetu ili tupate kiki, tupate majina. Wewe unafikiri kulipata ile jina la Tatu mwenye zangu tatu unafikiri ilikuwa mchezo? Mimi ni hodari wa kutunza. Na kwa sababu sijasoma, sina ajira serikalini. Ajira yangu ndo michezo. Tunacheza ili tukatunzane. Nikienda kutunzana shoga yangu ninatunza kufuru. Hakuna mwanamke anatunza mtaani kama mimi. Ile 300,000 ulionipa ile siku ulionipa, kesho yake iliisha. Wewe unaniambia mbaya 300,000 sasa hivi hapa nilipo sina hata 100. Niko mweupe kama unga wa sembe.
Kwa hiyo mtu mwenye hafanyi kazi hana hela anaenda kwenye shughuli kutunzana.
Aha.
Kweli
Ehe.
kweli wehu wawili wanafaa.
Wewe unasemaje?
Wewe unani na nani sasa? Wewe unani na nani hapa?
Sasa Shebi hana hela, ndio huyo anaenda kutia mtu mimba mwenye hana pia hela, ila anajua kutunzana.
Kwa hiyo mwehu huyu na Shebi.
Wewe ni chizi, si ndio?
Wewe na Shebi sio wewe peke yako, na Shebi pia chizi.
Kia nikwambie Mkenya, huku Tanzania kwetu, hususan sisi watu wa nchi mbovu tunavyoishi.
Kwa hiyo
Kazi yako unakuwa unatunza, watu wakiwa na shughuli ndio wanatunza. Siku na wewe ukiwa na jambo lako, watu wanakuja kurudisha zile pesa. Subiri mimi siku nikijifungua. Hapa patakuwa hapatoshi hapa. Watu watakuja kutunza miela hivi.
Wapi?
Na vikundi hivi. Na vikundi hivi. Huyo Shebedu kama anataka asaidiwe, asubiri nijifungue, watu wakija kunitunza kwenye shughuli yangu, nitamsupport, lakini kwa sasa hivi niko mweupe kama unga wa sembe.
na mimi naye kwa ufupi nasema hivi, siwezi toa hata shilingi moja eti nampatia Shebi.
Utasubiri sana.
Shebi aende pale akatafute kazi afanye. Afanye, yani hata kama ana sweep the floor, akienda hata kumop pale hospitalini ama hotelini, apate hata kama ni 1000 2000, aje agawegawe kila mtu.
Sasa wewe sweep the floor ndio ungemwelekeza huyu ndugu yako wa nchi mbovu asiyejua hata maana.
Lakini mimi sitaki kujua mimi. Mimi nina hela zangu.
Sasa nisikilizeni.
Sitaki.
Wote simtaki kutoa msaada kwa ajili ya Shebidu. Sasa hapa kuanzia kesho kitakacholika hapa ndani msiongee chochote. Na msipopikiwa msiongee.
Shebi, unajua mimi nakupenda, ila tatizo uko na Mwamvita. Unajua mimi sipendi kugombana na wanawake kwa sababu ya mwanaume. So the time ukiwa free, ukiona uko peke yako, I'm here. Sawa.
Lakini Maua, mbona tunaweza tukawa pamoja na Mwamvita asijue na mapenzi yetu akawa ya siri, mtoto asijue?
Siri?
Yeah.
No.
Tufanye tukijaimo kimya kimya.
Fanya kitu kimoja. The time ukiachana na Mwamvita.
Kilichonileta hapa ni kukuambia tu kuwa Mwamvita kwa sasa hayupo Dar es Salaam.
Are you sure?
Lakini pia mimi na Mwamvita tulishaachana.
Oh my God.
Na lingine kuwa kwa sasa mimi niko available, ukitaka kunitumia muda wote unanipa.
Yani, sijui nikwambieje jinsi ninavyojisikia. Oh my God. I'm happy. Nimefurahi. So now we can go Zanzibar, Dubai. Yani sehemu popote tunaweza kwenda.
Kokote pale.
Jamani. Okay. Let's do this. Okay.
Ya kwangu.
Yes.
Asante sana.
It's okay.
Thank you so much.
Come on. Oh. I'm happy.
Asante sana.
Nimefurahi sana.
So, shukrani sana. Baadaye.
See you.
Okay.
Mtu akikuona hata kudhani.
Hapana. We. Achana watoto wadogo hawaelewi chochote hao.
We.
Baadaye.
Usichelewe basi, maana ile mimi sitoki leo.
Wow, nichelewe.
Side. Wewe kufanya majambo haya?
Tatu. Kesi yako haijasomwa bado, nakwambia. Sijamalizana na wewe. Haya umeyataka wewe.
Aya sawa, tuseme mwenzangu ulikuwa na ukakasi, umetingwa, una ugwadu, unataka upunguze vitu, sawa. Lakini sio kuwajuza kama huyu.
We! Ajuza mamako na sio mimi. Umenielewa?
Unasemaje wewe?
Umenisikia?
Kwa hiyo sasa hivi wewe?
Sikiliza nikwambie.
Ehe.
Wewe ni mbuzi wa rubadili. Leo nalala sokoni, kesho nalala stendi. Sawa? Huchinjwi wala huliwi nyama wala nini. Sijui nikwambie.
We, tatu,
Huwezi kunifanya chochote.
we.
Hunifanyi chochote.
Tena shika adabu yako. Tena shika adabu yako. Mwa speaker. Wewe usimuondoka mwenyewe hapa. Nilikufukuza mimi.
Kwa hiyo wewe unalaumu mimi, si ndio? Ujue nyewe wanaume mna tabia, mkifanya mambo mnatusingizia sisi, mnatulaumu sisi. Wewe unasahau madhambi yako, si ndio? Wewe huna kosa. Wewe mwenyewe una makosa yako. Mume wangu nilikushauri tufanye biashara, fungua hata genge. Kihelehele chako unavyopenda hela za ghafla za ghafla, ukaenda huko kuna malori. Mara nani Kongo, mara sijui Zambia, mara sijui wapi. Unakaa miezi mitatu minne, hujarudi hapa nyumbani. Ulikuwa unategemea mimi nitaishije?
We, usituhubirie hapa.
Wewe usiniingilie! Nagombana na mume wangu, usiniingilie.
Wewe.
Unisikia?
Mimi sio mumeo.
Usikae kimya.
Neno mume wangu futa. Peleka tumbo lako huko kwa Shebe.
Shebe yuko wapi? Ndio.
Sasa na mimi nakuchana sasa. Umenielewa eh? Mara kibao nilikuwa nakwambia fanya mazoezi, punguza kitambi. Kitambi hakina faida kwenye mapenzi. Umenielewa? Ukija umechoka. Ukinilalia usiku una kazi unajamba tu, magesi yamekujaa, unakoroma utasema unakufa. Mwenzangu tukienda raundi moja, hey, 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 hey. Mimi nilikuja kusikia milio ya mapumzi yako. Nikuja kulaliwa na tumbo lako. Kwa taarifa yako sasa nimetafuta six pack. Shebi anakuzidi. Shebi ni mwanaume shababi, eh.
Mwache. Nasemaje? Nasemaje? Tena nakwambiaje?
Haina shida.
Usinipandishe hasira zangu. Umesikia? Shetani wangu katulia. Tena katulia kabisa ninapokuambia. Sasa usitake kumchokoza.
Sawa.
Tatu, niache. Niache. Hata kwenu sijaenda kutoa taarifa, naogopa. Nitakufanya kitu atajua nimefanya mimi. Ndio maana nimekaa kimya. Usione mimi fala.
Sawa. Wewe usinibabaishe, au sio? Mimi ni Tatu mwenye zangu tatu, mtoto wa town.
Utajua mwenyewe.
Zidishe mara tatu.
Alafu sibabaishi una mwanaume, alafu nina nyota, nina mvuto wangu. Mwanamke mweusi ni mwanamke mwenye joto fulani. Mwanaume akiingia lazima anate. Kuna wakati nataka tubanane.
Bibi, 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 sina shida, sina shida mazoezi, sina shida ya mechi.
Hebu nipishe huko usinichanganye. Endelea naye huyo.
Mbona hapa na mazoezi sijafanya ndio. Mbona
Hilo. Nimemshinda.
nimemshinda miguu membamba.
Safi.
Bwana baadaye.
Narudi.
Maua, mimi sina hela kihivyo, lakini utaenjoy mapenzi.
Really?
Yeah. Yaani sitaki kujua umepita kwa wangapi, lakini nataka mimi kwako ndio wa kwanza na wa mwisho.
Are you sure?
Yeah.
Love you.
Kwa hiyo sometime unaweza kukuta kuna watu labda wamekuwa muda mrefu hawajakuwa pamoja, kila mtu alikuwa anampenda mwenzie, lakini baada ya kukutana hivi inakuwa kama kuna chemistry. Unajua chemistry ina match, inakuwa kama asina chanya tena shoti fulani hivi, unajua. Kwa hiyo hivi vitu naye Mwenyezi Mungu anahusika. Sometimes unaweza mkakaa mbali hata miaka 10, yaani mtaenda huku, mtaenda huku, mtaenda mkoa huyu, ataenda nchi, lakini wakati wa Mungu ukifika mwe pamoja, utashangaa mmejisogeza, tap, mnakutana.
Are you sure? Love you.
Love you too.
Ila ngozi hizi kidogo.
Ndio kidogo.
Sio sana lakini.
Kama unataka sana zitoe zote.
No, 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 kidogo tu.
Unazipenda lakini.
Yeah, you know, napenda.
Blaza, mimi siku hizi napigwa sana. Hapa wapo. Wewe usio na wasiwasi, hapa wapo.
Hawezi kuja na wajua vinyamkela wako wale. Sasa hivi unaweza kusikia hawa hapa paka hapa toshi hapa. Haya, umekuja wanakupiga.
Kuna muda mara nipige nikatafute kazi, kuna muda mara sijui katafute kazi saluni, mara katafute kazi yoyote, yani mpaka sielewi. Wakati kazi ya saluni bro, hauwezi ukatafuta siku moja ukapata siku moja. Na hata ukipata hauwezi kwenda saluni siku hiyo hiyo ukapata wateja siku hiyo hiyo. Lazima ustruggle. Wao hawaelewi.
Sawa, wameshakupiga, wanakudunda, wanakufinyanga finyanga wanavyotaka wao. Mimi nikusaidieje?
Mimi nimekuja kukupa taarifa ili sasa siku ukisikia nimekufa kaka yangu ufahamu. Wanakudunda kwamba utafute kazi, wanakudunda siku, yani hawaeleweki. Yaani sometimes wanakaa wanagombana, sometimes wanakaa wanaungana, wananidunda. Lakini lingine kakaangu, mimi nina mtoto mmoja hivi. Ambaye ananipa maokoto maokoto sometime nini, narekebisha mambo.
Umeingia sasa kwenye sekta yako sasa.
Mtoto anaitwa Maua, mtoto fulani mweupe mzuri, ana sauti kama ya Wema Sepetu.
We.
Yaani kuna muda mwingine hivi nikifumba macho nahisi kama nafanya mapenzi na Wema Sepetu. Bro, mtoto ni mweupe mzuri, alafu yeye maokoto kwake sio issue. Kwa hiyo sometimes akinipa maokoto yeye najifanya ni mtu wa kufanya kazi, naenda nyumbani pale nachezesha, wanafurahia furahia, lakini yani sielewi.
Sasa hapo wamekufukuza utafute pa kulala. Nilifikiri kwamba utasema ulale hapa kwangu. Hapa kwangu bwana hapana. Hapa sina hifadhi kabisa. Yaani wewe nenda kalale huko kwa huyo Wema Sepetu wako wa mchongo. Hapa kwangu no. Kwa sababu wale vinyamkela wako mimi nawajua. Yaani wakijua tu kama uko hapa, wakifika wale. Ah, hey. Kama najiona vile. Afadhali ya wewe mwili wako kidogo umekomaa komaa, maana vipigo vile mpaka umekufa ganzi mwili wako umekuwa kama wale makomando wa onja taifa, vunja matofali, piga mijiti mle.
Sasa
Na ile siku ile nilivyokuambia mimi ni bondia, ule ulikuwa mkwala.
hey, bro, ulianihakikishia pale wewe unajua bondia wa zamani na ukanidanganya mimi pale nikakujaza. Sasa wewe unaogopa kupigwa? Wale wanawake sio makofi kabisa.
Asubutu. We, mimi enzi zangu mimi walevi nakusanya watatu, wanne, lakini wale walevi waliolewa chakali. Mimi pombe sijui toka nizaliwa, lakini napiga kweli kweli. Mimi na msuli bwana. Piga mlevi mmoja hainuki.
Wakija hapa waambie mimi sijafika hapa. Tumeelewana?
Ah, kwani sio tu kuwaambia kwamba ulikuja, hata kama ukisema kwamba wakija hapa niseme nisikujui, nitasema. Sinatetea uhai wangu.
Yaani Mkenya muda wote na simu na hicho kipepeo. Kwani unasikia nini?
Ndo raha ya kuwa na hela jamani. Una enjoy iPhone.
Na unapepetwa huko. Umeona ngozi yangu?
Wewe Shebi kalala kwako jana.
Sina muda naye.
Au kalala kwa huyu wa nchi mbovu?
Mimi anataka hata kuniona. Kwanza anasema na staili moja kama tu wa polini. Alafu nanuka kigunia gunia kinisogea piga chafya. Nataka hata kuona uso wangu.
Jamani Shebi, jamani Shebi du. Ah.
Speak of the devil.
Umelala wapi jana?
Nyinyi si mliniambia nisirudi. Nikaenda ofisini nikaomba shift ya mtu ambaye alikuwa anaingia usiku. Kwa hiyo mimi nikaingia zangu shift ya usiku. So ndio maana nimerudi asubuhi kuja kupumzika.
Kwa hiyo uendi kazini leo?
Nitaenda baadaye nadhani. Kinapumzika kwanza kidogo afu baadaye nitaenda.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Shebi roho yangu, Shebi mume wangu, Osiepchunda. Hey, hey, Osiepchunda. Jamani mume wangu, nakwambia hivi, ukipenda lala nje wiki nzima unaruhusa.
Wewe.
Ah. Sikiliza. Leo umepata ruhusa kulala nje hata wiki nzima. Yaani umeenda ukatengeneza hela ukakuja ukatutunza. Hongera. Aha.
Kwa kupewa 10,000 ndio alale nje. Hapa hamna kulala nje. Unalala hapa hapa.
Shebi.
Mwendo ni ule ule.
Kweli leo nimeamini kumbe mtu sio mbwa.
Baby wa jamaa nguo nzuri ya Duma OG eh?
Ah, hapa nguo zipo kama zote.
Wana nguo nzuri sana ise, yani.
Yaani pa lazima upendeze mpenzi.
Ise. Eh? Unaonaje hapa?
Oh my God, you look good.
Yeah.
Jamani, umependeza sana.
Unaonaje? Na mimi najua napenda vitu fulani plain plain yani, unajua?
Ila mwanaume ujue mzuri sana.
Kweli.
Ah, ngoja uvae na tuone utaonekana vipi.
Yeah.
Na hii hapa.
Haikusaidia sababu kufungua.
Yaani hivi ndio inavyotakiwa uwe. Unajua mwanaume mzuri sana.
Asante sana.
Yaani wewe sasa hivi ni next level.
Oh.
Vile vitakataka vyako sitaki nikusikie navyo tena kabisa.
Sawa.
Sawa? Wewe sasa hivi ni wa kwangu. Maisha video.
Mama.
I love you.
I love you too. So, unaonaje? Mimi nadhani fresh iko poa.
Sana, you look good. Yeah, you look good, baby.
Au niongeze na hii. Ongeze na hii hapa. Unaonaje hapa? Kwa mnyomozi fulani. Unajua mimi zamani nilikuwa nachana.
This is not bad.
Yeah.
Ila Aisha video bwana.
Hapa unaonaje?
You look good baba.
Kinyamwezi au sio?
Umependeza sana. Yaani hivi ndo mwanaume wangu.
Thank you so much. Au sio?
Mine, wa kwangu peke yangu. Yaani sasa nikukute na mwingine, nitaoa mimi, nitaoa.
No, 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 haiwezekani. Usiue.
Kweli.
Yeah.
I love you.
I love you too.
Kweli. Okay, kuna kitu kingine labda utahitaji kuongeza?
No, mimi nadhani vile ambavyo tumechukua vinatosha.
Zinatosha.
Yes.
Come on baby.
Yeah.
Let's go.
Okay. Tangulia baby.
La shangedele la kuku na mwewe.
Kusema kweli, mke wangu, ulikuwa natamani hii likizo ifike kwa sababu nilishachoshwa na haya masuala ya ofisini kila siku. Every day. Kwa hiyo nafurahi sana kupata hii likizo.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani hilo tu? Yaani mimi mwenzio nilikuwa natamani huu mwezi ufike nikufaidi wewe tu.
So, kunifaidi tu.
Sasa ulikuwa unatakaje? Ikiwa siku zote yani wewe uko bize na kazi, hata muda wa kuenjoy hakuna.
Okay. Sawa. Sasa hivi tuna likizo. Tena likizo ya mwezi mzima. Kwa hiyo tunaweza kuitumia hata likizo vile vile kutengeneza mtoto. Wewe unaonaje?
Safi kabisa.
Unajua nini? Hata babangu ameamua kutumia hii likizo kwenda zake China yeye na mpenzi wake kwa ajili ya kuenjoy na kufresh mind. Kwa hiyo hata mimi nataka muda huu huu niweze kuutumia vizuri.
Wewe tu.
Jamani, mbona mko nje kaka?
Naona umekuja na mgeni. Karibu.
Sijui nianzie wapi kaka. Huyu anaitwa Shebi. Wewe kaka, unajua ni jinsi gani nimeteseka na mahusiano muda mrefu sana. Baba amejitahidi kunitafutia mwanaume lakini kashindwa. Na hata marafiki zangu pia walijitahidi ila imeshindikana. Ila Mungu ameniletea mwanaume wa maisha yangu. Yaani ni mwanaume ambaye amefanikiwa kuteka moyo wangu sana. Shebi, nakupenda sana.
Napenda pia.
Huyu anaitwa Yuri, ni kakaangu.
Nafurahi kunifahamu.
Na huyu ni anaitwa Usna, mke wake kipenzi. So guys, meet my baby, Habi. Nakupenda. Sasa mnacheka nini? Nimeongea kitu kibaya? Hapana. Babe, wazo wetu. Aya, sisi tuko ndani.
Sikia Ibra ndugu yangu. Yaani kusema ukweli kuna swala ambalo nataka tulizungumze kiserious kabisa. Hivi umeshindwa shindwaje kumchukua dada yangu ukamweka kwenye himaya yako? Kwa sababu yani anatokea tu boya from nowhere, unakuta kwamba wanaanzisha mahusiano eh? Yani mtu ambaye haeleweki kabisa.
Unazungumzia nani?
Namzungumzia Shebi. Shebi huyu mfanyakazi wako wa saluni, sio anajiita Shebi du, sio Shebi du.
Shebi?
Shebi ndiyo. Yaani ninavyokuambia hivi, Maua jana usiku kamleta Shebi nyumbani pale, na anadai kwamba yule ndo mwanaume wa maisha yake, ndo mwanaume ambaye amemchagua. Mimi kama kaka, hicho kitu siwezi kukikubali. Kumbuka kwamba hata mimi nakuona siku ya kwanza, najua kabisa wewe na Maua mnaendana, utaweza kukaa na dada yangu, utampatia mahitaji yake yote. Hivi Shebi atampa nini yule? Kingasti sugu yule atampa nini? Hapana.
Yaani Shebi ndiyo anayemiliki mali zangu kwa sasa. Shebi, na kuhakikishia Shebi nitadili naye kwa 99%. Shebi nitammaliza. Kuanzia sasa swala la Shebi niachie mimi, nitadili naye.
Sikia, mimi nakuamini Ibra. Sikia nikwambie, sisi ni wanaume, simama kwenye engo yako hivi. Yule hata mimi ukiniambia kwamba siku umemgonga na gari unamkuta kasimama sehemu unamzoa tu unaenda kumtupa kule.
Basi usijali. Swala la Shebi niachie mimi. Nguvu ninayo, pesa ninayo, na chochote cha kufanya uwezo huo ninao. Nitalifanya haraka iwezekanavyo.
Sawa Ibra, fanya faster. Mimi nakukubali ndugu yangu.
Hawezi kucheza na akili yangu.
Ndugu yangu, mimi nikikwambia kwamba nitaenda nyumbani kwangu, huo ni uongo. Yaani haiwezekani na haitowezekana. Yaani mimi nitoe miguu yangu kabisa niende kule. Wewe unajua kabisa mimi nishakwambia yule mume wangu ni muuaji. Alishawahi kuua watu hivi nashuhudia. Alafu leo kitendo nilichokifanya nitoke hapa na kwato zangu ngwanje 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 mpaka kule. Siwezi kwa kweli. Alafu anti mwana, wewe si wako unasafiri safiri unaenda South Africa. Sasa kwa nini usiende South Africa kwenda kuishi huko, mimi ukaniachia nyumba nikaishi zangu hapa peke yangu? Tena ukizingatia sasa hivi Shebi hayupo. Niache tu nikulindie nyumba, niwe nafanya fanya usafi hapa.
Wewe Tatu, acha ujinga wako. Kunywa chai uondoke. Mkenya si ameshaondoka hapa? Na wewe unatakiwa uondoke. Si umenipata? Hivi Tatu, kwenye akili yako kabisa, mimi mwana nakuachia nyumba yangu hapa. Si nitaikuta dangulo hapa. Nchi mbovu yote utaijaza ndani. We mtoto wa nchi mbovu utanijazia mademu. Karibu pita. Geti liko wazi.
Rudishia.
Jamani.
Karibu.
Habari zenu?
Salama.
Namuulizia Shebi.
Shebi alikuja mdada akamchukua hapa, dada fulani hivi kana sauti ndogo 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 ndogo. Kwa hiyo akamchukua akaondoka naye.
Keupe.
Huyo mdada ambaye ameondoka naye ni mwanamke wangu.
Jamani. Basi hata hatujui.
Kwa hiyo wasilianeni na Shebi amrudishe mwanamke wangu.
Mwasiliane na Shebi kama pa kumpata mnapo, au kwa mawasiliano mhakikishe Shebi amemrudisha mwanamke wangu hapa. Huyo ni mwanamke wangu. Na mwambieni Shebi, huu mchezo anaofanya nina kizimkazi hapa.
Sasa kizimkazi tena hapa ya nini jamani?
Ahakikishe mwanamke wangu anarudi.
Sawa.
Hivyo basi, nimeshindwa kutuma vijana wangu kwa sababu ile swala limekuwa lipo serious. Hivyo nimeamua kuja mwenyewe. Na sasa hivi nitahakikisha nalimaliza mwenyewe.
Sawa.
Mwanamke wangu arudi. Tumeelewana?
Ndio tumeelewa.
Asante.
Sasa ndugu yangu Kizimkazi tena hapa ya nini? Jamani. Watu tunarushana roho namna hii. Mambo ya kutoleana Kizimkazi hapa hapa tena. Jamani. Shebi kayatimba.
Kayatimba.
Muache Kizimkazi kamshughulikie. Tatu. Mbona vya kinyonge kushoga. Umeambia urudi nchi mbovu umetulia tuli. Kugumu huko eh? Ujanja wote kuisha. Tatu mwenye tii zake hizo tatu. Sasa hivi hamna tii tatu wala tii nini? Sifuri kabisa. Pole sana. Sasa sikiliza shoga yangu. Wewe una haja ya kuondoka. Wewe una haja ya kuondoka na wala pia huna haja ya kukaa hapa. Nishajua nini cha kufanya. Nachokifanya ni hivi. Yule mwanamke kipindi mimi namfuatilia Shebi na yeye alikuwa anamfuatilia. Kwa mimi nilikuwa najua kila kitu. Nilikuwa nawachoa watu. Sasa tutampata. Tutampata Shebi na yule mwanamke tutampata. Mimi nitajua nini cha kufanya. Kwa hiyo hata usijali.
Umepigaje hapo?
Nimesema hivi, kipindi namfuatilia Shebi na yeye alikuwa anamfuatilia. Kwa hiyo nitajua la kufanya. Upo shoga yangu? Ulikuwa ushachanganyikiwa hapa. Misosi tena. Kujifunulia tu kujipakulia. Huko una wasiwasi, ukienda huko udambu dambu, utumbo wa kuku, sijui nini.
Kule kubaya, kule UTI nyingi.
Mtu mzima kama hivyo unaogopa UTI. Sema unaogopa maisha magumu.
Mziki wangu.
Babe, unajua mimi nahitaji sasa hivi twende Dubai. Nishachoka kukaa huko.
Sawa, lakini kama unavyojua mimi sina passport.
Babe, bwana. Mbona hilo swala dogo tu? Passport? Kitu kidogo. You know what? Nimekubadilisha, umekuwa mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume ninayekupenda. Nashindwa kutafutia passport kweli? Alafu unajua nini? Nataka mimba yangu nikabebe Dubai. What do you think?
Maua na maneno sana.
Yeah, nataka hivyo.
Kila kitu kinawezekana.
Really?
Na kila kitu ni mipango tu.
That's why I love you.
Unashangaa kitu gani? Tena sikiliza nikwambie wewe. Huu mchezo wewe ni mgeni, huwezi. Kaa kwa kutulia kabisa. Hapa tumekuja tuna mambo haya
Tawile.
mawili. Kwa katika haya mambo tunatakiwa uchague jambo hili. Si unanielewa?
Mambo gani?
Ah, jambo gani? Kitu cha kwanza, tega masikio yako vizuri. Huyu Shebedu huyu ni mwanaume wetu sisi na tunampenda.
Sana.
Mapungufu yake yote alionayo sisi tunavumilia kwa sababu anatupa raha. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo tunataka tuondoke naye. Hilo la kwanza. Na jambo la pili, kama hutaki tuondoke naye, basi sisi tutaishi hapa.
Yaani kiufupi ni hivi, uchague mawili. Tumchukue mwanaume wetu tuondoke naye, au sisi ndo tushafika na mabegi yangu, afu na mimi nimebeba makokoro yangu yote.
Shusha, kwani unapata shida?
Nimebeba makokoro yangu yote ya kujilemba, nguo za kubadilisha kila kitu. Kwa kiufupi tumefika. You can choose yourself. Baby, miss you.
Mna akili timamu kweli nyie?
Unasemaje wewe?
Sikilizeni. Huyu mwanaume hapa haendi popote. Si mnamwona? Mlimuacha, nimemchukua, nimembadilisha, sasa hivi amekuwa mwanaume kamili, mwanaume na mahaba yake na mapenzi yake. Kwanza nyinyi mmejiona? Umri wenu umeenda, yani umeenda age. Sijui mnanielewa? Mmezeeka. Huyu kwa sasa hivi sio type yenu. Kwa hiyo yani mkae mbali from now. Babe.
Sikia wewe. Sikia wewe, bado kinda sana. Yaani wewe mtoto mdogo sana. Hata wa mapenzi yenyewe ndio kwanza unajifundisha. Sisi Wakongo kwenye mapenzi. Sio umenielewa? Sasa sikiliza. Yaani wewe nahisi sisi hutujui. Tutalianzisha varangati hapa, watakuja madefender, watapaki magari ya defender huko nje. Hivi hatujui vizuri wewe?
Hatujui.
Wao hatujui sisi eh?
Babe, mbona usemi kitu?
Eti bei.
Sasa mimi nataka niongee nini? Kwani wastaarabu, msiwe korofi.
Nini? Yaani unasema si tu wastaarabu.
Msifanye hivyo.
Wewe unasemaje Shebi? Kaa kimya wewe.
Aha.
Wewe unatuambia si tu wastaarabu. Tena nyamaza, kaa kwa kutulia. Wewe ndo mgombanishi, wewe ndo umesababisha yote haya. Hivi ulivyokuwa unaenda kuchanja hizo chale zako za ndele, ulikuwa unategemea nini?
Eti.
Ulikuwa unataka kutueleza hivi. Wenzako wanachanja chale ili wakutane na wachawi usiku. Wewe umeenda kuchanjia ndele hapo kwenye kichwa chako ili utuvuruge. Sasa na sisi tulishavurugwa na hatuondoki.
Ah, sana. Tena mimi ndo nimevurugiwa kabisa. Yaani hapa siondoki. Hapa bedi moja.
Shusha mguu.
Shusha, afu shusha wewe.
Shusha mguu wewe.
Una hadhi ya kukaa naye hivyo.
Mwana, toa mguu.
Alafu na alafu nini? Peace.
Pisha, pisha nikae mimi. Ngoja.
Kaa pale.
Mwanangu ashakuwa ashamkuta.
Amemiss.
Babe, mbona huongei chochote
Bei nini
Aongee
lakini?
wewe tu habari ya bei nini?
nini? Baby aongee nini mpumbavu wewe?
Bei kitu gani? Bei nini? Wewe mtoto mdogo tu children unaenda kuleta habari. Mapenzi wanajua watu wazima. Wamekaa hapa wameweka miguu juu. Angalia watu na shughuli zao. Huyo mbwi.
Maua.
Hamna cha maua wala flower.
Maua nini? Maua nini Shebi?
Halo. Unasemaje? Ehe. Okay. Nakuja. Nakuja hapo sasa hivi nakuja. Umesikia kilichotokea huko?
Nini?
Hivi Ushebi anapata kiboriki wapi?
Hata sijui bosi. Yaani kiburushuti anatusumbua sana. Huyu atakuwa kachanjia ndele andeni kwa babu huko Kariakoo.
Hapa inabidi tu kuna kitu kifanyike.
Sasa nini kifanyike?
Cha kufanya kipo. Wewe tuachie tu sisi, unajua tunafanya nini au tunamaliza vipi.
Karibuni jamani. Maua amenipigia simu ameniambia kwamba kuna wageni. Mimi naitwa Yuri. Na huyu ni mdogo wangu anaitwa Maua. Sema baba yetu yupo China kwa mapumziko ya muda kidogo, kama miezi miwili hivi. Karibuni sana. Sijui nyinyi ni wakina nani.
Mimi naitwa Anti Mwana. Ni mwanamke halali wa Shebidu.
Na huyu unayemuona hapa huyu ni assistant wangu. Pia ni mama Kijacho. Hapa alipo na mimba ya Shebedu. Tukikutoa wewe, sisi wanawake hawa watatu, mwanaume wetu ndio huyu mmoja. Hapa kilichotuleta hapa tumekuja kumchukua mwanaume wetu. La, kama mdogo wako amng'ang'anie, basi sisi ndio tumehamia hapa. Tunakwambia tumeshakuja na viatu humu, nguo za kubadili ndio kama hizi. Na huyu hapa ilipo, huyu mtoto wake tumboni ana hamu, ana babake, anataka ile harufu ya babake. Unajua mama mjamzito.
Yaani iko hivi. Umesema unaitwa Yuri, baba yenu yupo China, si ndio? Mimi naitwa Tatu mwenye tii zangu hizi tatu.
Sasa.
Yaani ukiniita Tatu peke yake haitoshi. Naitwa Tatu mwenye tii ngapi? Tatu. Iko hivi, mimi ni mke mdogo wa huyu bwana. Huyu mke mkubwa, mimi mke mdogo. Huyu mdogo wako huyu ameatimba, ameingilia mahusiano ambayo hayamuhusu. Hapo unaponiona mimi nimekuja, kuna dada mmoja Mkenya alikuja na Kiingereza chake akawa anajishaua, anajifanya ana hela, lakini nimepambana naye ameshindwa, kasalenda. Sasa huyu kaja na shobo zake anaingilia mahusiano yetu. Huyu Shebedu ni mume wetu sisi. Sasa aliyomtuma, ina maana huko alikosa wanaume mpaka aje kwetu. Sasa iko hivi, kwa taarifa yako, sisi tumekuja hapa tunamtaka mwanaume wetu. Imeshindikana, sisi tutakaa hapa. Mtaamua mtuchukue mtupeleke China kwa hiyo baba yenu, mtajua nyie. Mkiamua mtukaange, mtajua nyie. Alafu iko hivi, yule lazima nikupe bajeti yangu. Mimi hapa unaponiona, mlo wangu kwa siku ni kilo 1.5. Na maanisha ugali kilo 1, nyama nusu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu na nini wanaita kwa pregnant and bed rest.
Ndio.
Ina maana nina mtoto mwenye miguu miwili huku tumboni. Kwa hiyo nimeongeza. Nakula kilo 2 ugali na nyama kilo 1. Ndio kwanza tumefika. Hatutoki na hatuna mpango wa kutoka. Sasa kama wewe ndio ulimtuma dada yako aje amchukue mwanaume wetu, nasema hivi, umeyakanyaga. Na wewe kama unajifanya mwandawazimu, sisi ndo wanawazimu zaidi. Hatumuogopi baba yako alikuwa China, hatumuogopi mtu yoyote. Sisi tunaelewana.
Ah, wataelewa.
Yaani tupo sana.
Sikia, Maua mjo kwanza.
Nini bwana?
Hivi una akili wewe?
Upasi kunilaumu. Wewe kama kaka mwanaume ungepaswa kujua jinsi gani ya kusolve hili swala, sio kwamba kuanza kunilaumu mimi.
Wewe ndio ukome.
Shebedu. Shebi, kwa una mkwe yuko China, si ndio? Basi haina shida, mtoto wangu hatovaa mitumba. Kuanzia leo. Anza kuweka oda.
Nyumba yenyewe ulisi kumbe. Kakake mwenyewe naye vipodozi.
Okay. Mimi sio mpumbavu kama wewe Maua ninavyokuambia. Na hivi baba akija kufahamu hiki ulichokifanya, atatuona wote ni wapumbavu, na mimi sio mpumbavu kama wewe ninavyokuambia.
Baba hawezi kuniona mpumbavu wewe. Mbona umeleta mwanamke wako humu ndani? Kwamba wewe ndio mwenye haki, eh? Unapata raha zako, kwa mimi nijisikie vipi? Mimi nisipate raha zangu, sio? Hapana.
Wewe uliwahi kuona wapi Tanzania hii mwanamke akaoa? Uliona wapi? Uliona wapi Maua?
Sikiliza Yuri.
Mwana, subiri kwanza sijamaliza. Mwanaume ndio anatakiwa afuate taratibu za nyumba anayotaka kwenda kuoa, sio wewe kumleta Shebi humu ndani. Simtaki Shebi, nakwambia.
Yuri, sikiliza. Hapa cha muhimu ni kitu hiki kimoja. Jinsi gani tutawatoa wanawake hawa wawili humu ndani? Umemleta mwanamke wako, umepata raha zako, na mimi napaswa kuleta wakangu. Wewe wanawake wenyewe wala unaona walivyo. Miji wanawake mirefu, imejaziana minywele yenyewe kama misplingi hatari. Do you think mimi nitaweza mwenyewe haya?
Kama kweli Shebi anakupenda, akutoe humu ndani, akupeleke huko anapoishi, sio wewe kumleta humu ndani. Simtaki Shebi.
Kwa taarifa yako, Shebi humu ndani hatoki.
Yaani nahisi huyo Shebi itakuwa kakuroga labda.
Na bado na humu ndani haondoki mtu. Yaani ndo kafika. Sinichanganye mimi saizi.
Ndugu yangu, mimi acha niende huko nikaangalie mazingira jinsi yalivyo. Nione upepo ukoje. Maana yule bwana unamjua ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa acha niende kwanza.
Ah, sema mshikaji wangu kuwa makini. Unakumbuka wewe mwenyewe uliniambia kwamba mume wako kashai kuua huko. Sasa sije ukaenda kakutoboa toboa tumbo wewe kwa sababu kashajua mimba sio yake. Oh, bijitu lenyewe kama ile ulivyoniambia miraba mingapi hiyo? Ah, oya anakuboroza buruza tumbo lolote anatoa mtoto.
Mimi sifiki nyumbani moja kwa moja. Yaani mimi ninachokifanya nafika kwanza mtaani.
Unajua pale mtaani kwetu mimi tatu mweneti zangu tatu. Pale nina machawa wangu. Na hao machawa wananiganda, unajua kwa nini? Mimi sinacheza mchezo. Mimi mwenzio nikipokeaga hela zangu za mchezo na wachukua machawa wangu wote na wapeleka baa. Na wanunulia pombe, na wanunulia mibange, watu wanavuta mibange huko. Watu wanakunywa wanajiachia. Yaani hata ikitokea rafiki yangu kuna bwana kampenda kamuelewa, namlipia hela anamuonga na wanaenda kumalizana.
Kwa kitu cha kawaida tu kwa nchi mbovu. Bwana nyinyi dada nchi mbovu mna mambo, mna matashtiti.
Raha ya kunywa pombe ujue ya kuvuta mibange, mvute mkiwa wengi. Mwenzio anacheza hela nacheza michezo kwa ajili hiyo.
No.
Kwa hiyo nikifika tu kila mtu tatu. Tatu. Sasa hao ndio wataenda kunipa data zote kule nini kinaendelea.
Ndio.
Mimi ndo malkia wao. Mimi ndo rais wao. Na wamesema wana mpango wa kunipa uongozi. Mimi si ndo Nyamiela, mama wa kununulia watu mibange.
Bosi wa nchi mbovu. Chezea. Haya bwana, ngoja mimi niangalie angalie TV chao hapa. Mwenyewe ajifaa kishua nini mtoto mwanajeshi. Nenda huko. Tena ukatobole tobole na hilo tumbo lenyewe. Unafikiri mchukua shebi wangu mimi sija kumind. Na kumind wewe demu wewe. Basi tu. Ah, na hivi vidude vyetu tushachoka vikatuni kila dakika tu. Ndio TV za mwanajeshi au? Wewe njoo tutolee hii.
Oh, tunataka uloda.
Eh?
Tunataka mmong'onyo wote kumong'onyoa.
Tunataka uloda.
Kwa hiyo inamaanisha mnataka urudi.
Jibu hilo.
Ukinipa mkia tu mimi nitalizika.
Basi sawa. Msije wote. Aje mmoja mmoja.
Baridi haina noma, lakini ile tunatumia kinga moja tu, watu wawili.
Ah, sio shida zangu, nishavuka. Naomba nianze na wewe.
Haina noma. Oya.
Anza kiongozi hapo.
Namaliza.
Oya maliza cha chap chap mwanangu.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Pumbavu mkubwa wewe. Wewe bwege nini? Sikilizeni niwaambie nyinyi wajinga. Ukiona mwanamke kabakwa, huyo alikuwa na hamu zake mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukataka kubakwa, aidha ukapiga kelele au ukatumia nguvu. Mmenishindwa mabwege nyie. Sikilizeni niwaambieni, hii nchi mbovu hii, hakuna mwanaume yeyote anaweza kutembea na mimi kibwege. Mimi natembea na mwanaume ninayemtaka mimi. Hamwezi kunipelekesha mnavyotaka nyie. Nyie kina nani nyie? Udadeki. Eti unanitishia. Kondo mmoja tunachangia watu wawili. Mimi atapeku freshi. Bwege.
Hivi mwanaume unajielewa kweli? Unajielewa Shebi? Yaani wanawake wewe kuwa humu ndani ni chanzo ni wewe, lakini nashangaa kila kitu unaniachia mimi kama mwanamke. Wewe una maamuzi wewe. Wanawake wanatupanda kichwani kwa sababu yako, lakini umekaa tu hapa umetulia unaniambia kila kitu nifanye mimi. Unajielewa Shebi? Eh? Una matatizo gani lakini wewe mwanaume? Au kwa sababu mimi nakupenda? Si ndio? Unateka advantage kwa sababu Maua anakupenda basi atafanya kila kitu, si ndio? Unaona na kiburi chako. Na kuongelesha alafu unijibu. Na ndio hivi hivi kila kitu unachokuambia alafu unijibu.
Unajua hapa wewe ndio mwenye maamuzi. Wewe ndio unaamua kila kitu ambacho unaweza kufanya. Mimi sina uwezo wa kuwafukuza wale wanawake. Yule mwanamke mmoja Anti Mwana ni mwanamke ambaye amenistiri sana, pa kulala, pa kuishi. Mahali ambako anakuja kunichukua pale, ndipo palikuwa nyumbani kwake. Nilikuwa sina chumba muda mrefu. Toka nilivyoachana Maua mimi nikaa sina pa kukaa. Anti Mwana alinichukua, alinihifadhi. Alikuwa anaenda South Africa, anaenda Marekani, anaenda wapi, aliniachia nyumba yake. Si ndio? Na huyu mwingine ambaye ni Tatu, yeye alinibaka, ana ujauzito wangu.
Umeelewa vizuri? Yule mtoto sijui leo au kesho anaweza kuja kwa mbunge au rais au akaja kwa waziri mkuu. Kwa siwezi kumkana na mtoto. Lakini vile vile kulikuwa na Mkenya, naweza ulimkuta kule. Mkenya ameondoka na mtoto wangu tumboni. Sijui yule mtoto kama ataniletea au ataniletea. Kwa hiyo mimi najikuta sina uwezo wala sina power ya kuwafukuza wale pale. Lakini kwa kuwa wewe ndio mwenye nyumba, na wewe ndio una maamuzi, wewe fanya utakufanya.
Hivi unajisikia Shebi? Unajitambua akilini kwako unachokiongea? Kwa unataka kuniambia wale wanawake wote wamekushikilia akili yako wewe? Hauna maamuzi, hauna msimamo. Wewe si ni mwanaume wewe, umekamilika. Kwa nini wale wanawake wanakucontrol? Unashindwa kuwa na maamuzi? Ah, mimi nimechoka bwana. Ah.
Sogea, njoo bwana. Shoga yangu, niambie hapa mtaani kuna kitu gani kipya? Yaani watu wanazungumza nini kuhusu mimi? Na huyu bwana vipi? Mipango yake labda kuna tetesi zote unazisikia? Yaani nini kinaendelea?
Hapo hapo kuhusu Side rafiki yangu hatari. Kaenda zake huko mkoani.
Kama kawaida yake.
Kaamua kuondoka kabisa, hajamuaga hata mtu.
Wambea hawanizungumzii labda au wanasemaje au kuna jipya gani? Hebu niambie, maana mimi huu mtando wa kwangu.
Yaani Tatu unavyojitoaga akili. Hivi kwa nini umefanya hivyo lakini? Yaani kila mtu hapa mtaani anakuzungumzia wewe kila kona, yani kila kona ya mtaa. Tatu kapewa mimba na mtu fulani. Tatu kapewa mimba na mtu fulani. Hivi Tatu unajua umetudhalilisha sana jamani.
Asa mimi kosa langu liko wapi? Mimi sina kosa lolote. Unajua ameharibu maisha yangu mimi ni Aminata. Asingekuwa Aminata saizi mimi nipo kwenye ndoa yangu nampikia Side kama kawaida. Lakini Aminata kaja kuingilia ndoa yangu. Mimi sina kosa lolote.
Tatu kujitoaga akili rafiki yangu. Hapana kwa kweli. Yaani unaongea kama sio wewe. Haya, Aminata kafanya nini? Aminata kafanya nini Tatu? Mbona unapenda kumsingizia mama wa watu maskini ya Mungu? Asiye kujua wewe ni nani Tatu. Maisha yako umeharibu wewe mwenyewe. Maisha yako umeyakomoa wewe mwenyewe. Kwanza Tatu nikuulize, ushawahi kusikia wapi kuna mwanaume anakomolewa dunia hii ya sasa hivi? Au ushawahi kusikia wapi kuna mwanaume malaya? Mwanamke siku zote ndiye anakuwa malaya. Tatu, wewe umetufedhehesha sana sisi wasichana wenzio. Wewe ni mke wa mtu.
Mimi hapa sio kwangu. Sawa, mimi nipo kwa ajili yako.
Shebi, mimi nimekuleta humu ndani kama mwanaume wangu. Una mamlaka mpaka kakangu anakufahamu. Mimi si kwamba unaweza ukafanya chochote, una mamlaka. Kwani mimi na wewe, wewe si ndo mwanaume wewe? Unataka mimi tu ndo kila kitu niongee, kila kitu mimi nifanye?
Maua, mimi ni fundi mzuri sana wa mahaba, mapenzi, malavidavi.
Shebi. Shebi, nimechoka.
Lakini mambo maguvu nguvu kwa haya mimi sio vitu vyangu.
Nimechoka Shebi. Basi tu kwa sababu nakupenda. Yaani hicho tu ndo kinachonifanya ni calm down. Otherwise mimi hata sijui ingekuwaje. Kwa sababu tu nakupenda.
Kwa hiyo wewe unanifunda leo mimi.
Sikufundi nakwambia.
Wewe leo umekuwa somo yangu. Yaani unaniweka mimi chini mwali, unanifunda, si ndio? Jeuri hiyo umeitoa wapi? Umenisahau eh? Unijui? Unanifundisha wewe mamangu mzazi? Wakati nazaliwa ulikuwepo? Unanifundisha wewe kama nani? Wewe unanichukuliaje?
Jamani, jamani.
Wewe unanichukulia barida mpumbavu wewe.
Mama! Tatu jamani, basi samahani.
Samani ipi? Unanichukulia poa eh?
Hapana.
Ujue mimi nilikuona umetoka Dodoma cheupe mrembo nini?
Tatu basi.
Nikajua ni mwanamke fulani mwenye akili zako timamu. Walipoamua kuipeleka serikali Dodoma walikuwa na maana yao. Dodoma kuna watu wenye akili zao timamu.
Basi jamani Tatu.
Kwani unawazalisha wagogo wewe? Watoto wa Kigogo hawanaga pigo za hivyo wewe. Wagogo sio Mbeya bwege mmoja wewe.
Wewe nakwambia mimi mgogo nani Tatu lakini mama.
Wewe unakuwa Mbeya? Wewe mpumbavu unanichukulia poa? Fresh barida nini?
Basi jamani.
Wewe bwege nini?
Tatu mkorofi sana bwana. Nakwambia ukweli kwani shida nini?
Unaniambia ukweli gani? Pumbavu kudadeki wewe. Nyoo mwangalie zigo lake. Wewe huwezi kunifunda mimi. Nenda kamfunde mama yako mzazi. Wewe mimi na wewe tunajuana. Wewe bwege nini? Hakuna mtu yote anaweza kuingilia maisha yangu. Na ninasemaje? Watu wa mtaa huu siogopi mtu yoyote. Kudadeki. Pumbavu nini? Chukulia poa eh. Fresh barida.
Wazee vipi?
Huyu mtu tumemkuta?
Nani?
Tatu tumemkuta. Tatu sio kutuzalisha sisi ujue. Sisi tumekuja hapa na mazuna yetu tumalizane naye.
Sasa mnakuja na mazona ya nini?
Utajua hapo hapo amazuna nini. Tumemkuta tujamkuta.
Sikia, kwa taarifa yako mzee, hao wameshawahama. Wamechukua vitu vyao wameondoka.
Hawa manyang'ao wamehamia wapi?
Sasa sio sasa kuniuliza mimi sasa.
Tumuulize nani sasa? Wewe ndio umekuja hapa.
Wazee, sikiliza, mimi nimekuja kama jirani hapa. Hao wameshachukua mabegi yao wameshaondoka. Kwa cha msingi watafuteni walipo.
Sasa umbea wa nini?
Ah? Au sio? Oh, sikia. Hii pati ya waganga wachana nanyolewa. Umenisikia wangu? Wewe mwambie tunamtafuta popote apomkuta tunamalizana naye. Au vipi? Oya babu, usipoteze muda twenzetu.
Huyu jamaa nimemwacha nyumbani pale. Na ninavyokuambia kuna wanawake hawa wawili. Mmoja anadai ni mjamzito. Mmoja anadai ni mpenzi wake, alikuwa mpenzi wake wa nyuma. Wote hao wamekuja kuanzisha varangati pale nyumbani. Sasa ninachojiuliza, tunafanya fanyaje kuwatoa wale wanawake pale au kumtoa na Shebi mwenyewe? Yaani kumekuja pale nyumbani fujo mtindo mmoja.
Kwa leo kijana ana kitu gani cha ziada ambacho wanawake wote wanakuwa wanamgombea yeye?
Mimi nahisi hawa vijana ambao wanapenda vitu vya bure, nahisi pia kwenye uchawi wanatumia na uchawi au ndere, wanaenda kuchanjiwa huko. Kwa hiyo hivyo vitu lazima watakuwa wanavitumia.
Mimi ndo naelekea benki. Unajua tena. Hebu ngoja kwanza. Subiri nakupigia. Mke wangu vipi tena?
Aisee. Tatu ni muuaji kio.
Tatu kafanyaje tena?
Acha kabisa.
Tatu kafanya nini?
Toka nimetoka Dodoma sijai kuona naye kabisa. Sasa leo kanipigia simu kaniita huko. Nipe habari zake za huko yeye na mume wake. Sasa nimeenda kumwambia, mimi nimemwambia tu ukweli. Mambo anayoyafanya sio mazuri. Yaani kanikwida. Yaani kaniumiza.
Lakini mke wangu, mimi kila siku nakwambia, hata kwenye vitabu vya dini vyenyewe vinakataza mambo ya umbea, umbea na uongo na uchochezi vinakataza. Kila siku nakwambia mke wangu, tulia.
Sio umbea mume wangu mwenyewe ndo kanipigia simu. Mimi hata sikuwa na mpango naye. Kanipigia simu, njoo mara moja nikuone. Shida yake nimpe habari zake. Sasa nimeenda nimemwambia ukweli kwamba tabia aliyoifanya sio vizuri, kamfanya mpaka mume wake kahama mkoa kwa ajili ya aibu zake. Bado hapo hapo kaenda kubeba mimba yule mkaka yule mshenzi mshenzi nani sijui Shebi sijui nani, namsikia tu.
Au niangalie mkakati mwingine wa kufanya, kwa sababu uwezo huo mimi ninao, kijana tumfiche.
Sio hiyo kizimkazi ndugu yangu, utaharibu. Unajua nini? Sasa hivi kama unavyofahamu mzee yuko China likizo. Kaenda huko na mpenzi wake kwa ajili ya hii likizo ambayo pia sisi tunayo, mimi na Maua. Yupo huko kwa muda. Kwa hiyo nimebaki mimi na Maua tu pale. Lakini sasa kinachonishinda mimi ni kwamba yaani najiona kama mjinga vile. Siwezi kukubali kama mtoto wa kiume eti kuletwa mwanaume humo ndani anakuja na kumchukua dada yangu anaishi humo ndani. Hiki kitu kinaniuma mimi, siwezi kukubali Ibra. Hebu wewe fanya chochote. Wewe umteke, umbake, umfanye nini? Wewe mfanye chochote. Unaenda kumficha wapi wewe, hata wapi huko wewe kampeleke huko huko.
Ndio maana nimekwambia sasa hivi nitaandaa mkakati madhubuti. Aidha nimfiche, aidha niangalie kitu gani cha kuweza kumstopisha. Kuwa na amani bwana Shebi.
Fanya hivyo mwanangu.